Ni filamu itambulikana na jina Blast, ukilipenda Blaster ndo title ya movie ukilipenda. Liuta Hawa ikiwa pale jamani kama Colonel Leo Walana miongoni basi na kuambia ni mwa wengineo, introduction, utangulizi, mwanzo mwanzo, tulia tulia, kaseti basi kachonjo, yote ndivyo hivyo brother, na kuambia ni tuje kupata kunyonya raha pamoja walana.
We've just received that there is facility. By Colonel Max Leo attempted to rescue the hostages. Terrorist leader Omado Kalal is believed to have escaped during the attack. Casualties are believed to be high, with Colonel Leo among the critically injured.
Rieta wasikia kabisa pale basi, kumbe hao ni wanahabari wenye wapatia na story kabisa kumuhusu jangili mmoja aliyekuwa kumbe wa sasa hivi amegwaiwa zaidi katika hali pale basi, kumbe ni ya utegaji makombora, na kwa sasa gava ilikuwaga imemkaridho, sababu ni kwamba kauzi atambulikanaye pale na jina Koma Karoa alikuanga ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale basi majambazi hatari bin muwafaya walana. Kwa sasa hivi already kumbe ni aje yesaya kuvunjika kwa mwiko so mwisho wa kusonga gari. Amini usiamini, lazima kumbe this time mambo na jangaliweja kupata kuendelea. Rieta tundunda moja kwa moja ni manyumbani mwa jamaa aliyekuwa pale yujulikana kwa jina Mr. Jack Bryant. Jack Bryant aliyoja kuhusika ni kwamba kumbe alikuwa ni mwanamasho hata hapo awali, lakini ngori ikaweja kubaki ni kwamba miaka 3 iliyoweza kupita mwenzetu maskini pale akaweja kupatwa na janga la kuvunjika mguu wake. Papo na hapo basi nakwambia kipawa chake Morio na kikaweja pale basi kumuishia. Siku hizi wanga yuwafanya kazi kumbe kwa sasa pale akiwa ni kama janitor, yani mfagiaji pale wa yani arena fulani. Imagine mwendo ni wa saa 11:30. Sasa ningedhana wakati jamaa anapata kiamsha kinywa akapata mayai ni moja imebaki, kumbe hiyo hata hakuna kuifanyia hesabu, kuiogesha pale, kumbe sasa kwa fridge, kisha kiamsha kinywa ndugu na kuambia kumbe sasa imebaba. Asante sana. Lakini kwa vijana kusikia ni kwamba kumbe already venye life yake Muri ilikuwa imemkaa mbaya, wala na walikuwa hapa ni side za Barcelona already kweli yuelewa siku na wakati alikuja kupata medali Morio wakiwa na aliyekuwa mpenzi wake kikitambulika naye pale kwa jina Diana. Asanti sana Riete, lakini kumbe ngori iliyoja kubaki ndivyo hivyo. Area na kueleja hata ile yani ile iliyokuwa ni medali yake Morio hajawahi weja kuipata. Amini usiamini, already kumbe medali yenyewe ndio hiyo iliyoja kugo missing style yenyewe. Sasa chenye amebaki nacho maskini pale kumbe ni kaba haisuruliwe liwaro wala na jamaa nakwambia kumbe amekaliwa na shida, madeni ndizo hizo manze pale kumbe zimemkuba vinonzru, lakini haisulu yes aya kuteleza sio kuanguka, mwenzetu huanga yuelewa siku ni wakati mmoja, kumbe sasa hivi maisha yake yatakuja kuwa mazuri. Wala na cheki hata kule kwake venye yuaishi jamaa yuaishi tu kama muhuni kagua ayu aona ni kuchafu kule chini, yuajaribu pale kufagia, na unasikia ni kwamba kumbe yeye mwenyewe ni janitor. Kaja kuona hiyo ni kazi ya upuzi, nikolutawana nie pana, wacha kukae na uchafu, nyumba ni yangu sio yetu. Sansana
Security is tight in light of
wala na kwa leo hiyo ridi, kumbe kule mtaani nako kawaida kweli kulikuanga nayo hii michezo yenye kubwa sasa hivi iliyokuwa pale inafaa iweje kuchezewa kwa arena fulani, na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe sasa hapa ulinzi baba anakuambia ulikuwaga umewekwa ukiwa ni wa hali ya juu. Sababu gani? Outskirts ya Atlanta mwendo pale basi nakwambia ni wa saa 1 kasoro dakika 15. Kumbe yes, Kanyari ukabawe makosa. Huyu ni mmoja miongoni mwa waliokuwa wafanya kazi Chaki Steven Dukoff mwenyewe jangili na kuambia kumbe pale hatari kubwa. Stadium ya Games Complex saa 1 pale na dakika 6 wasana wakati kumbe wa sasa hivi already wale wana staff members walikuwaga kumbe this time na wanaelezwa chenye kitakapoja yani kufanyika na ile kazi watakapoja kuifanya. Sababu ni kwamba kumbe wasikia mpaka Mr President mwenyewe najuaja hapa.
You are representing the city of Atlanta.
Right, you are representing the city of Atlanta.
Now that
Mama Kabadi hapa na kuambia Samantha amefurahia vilivyo. Wasikia ni kwamba kumbe sasa hivi hata watapata nafasi ya kupigwa pale tu selfie na prezo.
Courtesy and efficiency, ladies and gentlemen, that's what it's all about. Any questions?
Any question?
Exciting, isn't it?
Wewe ndio unaigua kamili. Unasikia hiyo story?
Okay, if there's no questions, let's get to work.
You've got to be excited about this, Jack.
Okay, manzeni aje Jack, lazima uje kufurahishwa na story na kuambia haya, ondokeni kwa barua ama nivunje msee. Kawaida huyu ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale makauzi. Cheki wake yule kauzi na jina Mr. Mano. Amini usiamini. Kwa sasa hivi una habari nini Samantha mwenyewe kwa sasa yuwapendelea, lakini kumbe Jack apendelei na ile story. Sababu ni kwamba miongoni mwa wenye watakapokuja ni kikosi cha swimming.
Kikosi chenyewe mwenye aliyekuwa pale nani? Coach wao kumbe ni ex wife ya mwenzetu.
My ex-wife is the assistant coach on the swim team.
Right, my ex-wife is the assistant coach on the swimming team. Ate mbutikohorwa kasero pina yeye. Makosa entrance ya stadium nako baba anakuambia kumbe ulinzi kawaida umewekwa ukiwa ni wa hali ya juu. Gashwere mmoja miongoni kakwambia kumbe huyu ni kauzi hata bin Muofaya. Lakini kasemekana haisuru kumbe chunguja uridi mpaka sasa makamera zimewekwa kila nyanja sana tena kabisa pale ni kuja kudhibitisha uridi kumbe brother ulinzi hapa uko gangari, lakini majangili na kuambia kumbe hawataki kutabua. Cheki mambo Gashwere hapa kumbe yuafurahia. Ngoja ngoja nyinyi hamtujui. Cheki pali na penye kumbe sasa yuadunda uridi kumbe fala mangari kuanga yuaelewa kuna kolokombora.
Explosives.
I found the explosive. Sasa hivi already kumbe burungo yenyewe chizi mtani na aweje kuhakikisha ama kumake sure ni kwamba kumbe kwa sasa hivi ameifanyia ukarabati. Ona mambo. Iko nini? Ngoja kumbe kule mkononi mwake fala mangama nze kumbe sasa kuna burungo alikuwa amejibebea jikata upande wa pili pale kumbe kwa wembe. Sana sana ndio aweje kuchomoa ile burungo iliyokuwa inadi. Cheki. Ameifunga pale kwa kijikaratasi brother. Huyu nakwambia ni mmoja miongoni mwa makauzi hatari. Hataki kutabua, bora tu kumbe sasa mishoni ya mdosi wake na iweje pale kamilika. Kumbe kitu ilikuwa gani waya ndugu. Mara hiyo hiyo kisha na maana. Ehe. Sansana. Cheki. Yes. Weka burugo visa sawa. Na kumbe Aquatic Center hapa nako ni mwendo wa saa 1 dakika 19. Ndiko place yenye kwa sasa hivi already kweli kile kikosi cha wale wana swimming pool au kilipenda zaidi kilichokuwa na kinafaa kiweje kupatana na kabisa ukaweja kucheki already area zenye hizi ulinzi brother, nikakwambia umewekwa ukiwa ni wa hali ya juu. Santi sana. Madinga nazo swafi kabisa nigedhana wakati kumbe sasa hivi zaanza kududa duda area makosa, lakini majangili nikakwambia kweli nia na plani walionayo hawa washenzi mazesi tucheke cheki mambo. Ndiyo nikakwambia ma CCTV zimewekwa kila nyanja kabisa pale ni kuja kuimarisha ulinzi. Aquatic Center Security Control Room hapa basi kumbe chunguja kunaye huyu mwanamke utaweja kumtabua na jina Moses. Safi. Kumbe kike mwenyewe kwa sasa hivi naweje kudhibitisha mpaka wenye wanadunda inadi tayari na anawajua milango yote kabisa pale basi kumbe ni moja kwa moja ni kule kwa control room dadi. Cheki wanaoduda inadi. Imagine kwamba kumbe ndiyo ukaweja kusikia ni kile kikosi chenye kilichokuwa sana sana ni cha wale waogeleaji, yani kikosi cha wana United States. Morio Morio safi kabisa, aliyoja kuhusika kuwa ni mmoja wao shwali kabisa miongoni pale. Basi kumbe wa sasa hivi hawa ni wana staff members janitor, yani wakiwa majenita wote wawili, Morio pale basi Mr. Jack Bryant pamoja na yule mwanamke kanono na jina Samantha. Asante sana. Riet kabla undude kabisa pale basi security lazima wewe kukufanya kitu inaitwa clearance. Wewe nawe tiga gwitua mwana mundu uretegana mubuto niki? Yes, ni nafasi ya kuja kupata kuboka sasa na mpenzi wako. Lakini kumbe kwa mwenzetu already hizo story alikuwa tayari ashakuja kati ya kitabu, sababu yeye mwenyewe na mpenzi wake miaka 2 iliyojaa kupita alimsali, sababu ni kwamba kumbe alipata pesa ama alipata job mzuri kuliko mwenzetu, na mwenzetu kasikia ni kwamba kumbe ni mguu wake ulipata kuvunjika. Haisululiwe liwaro kabisa, wacheki already ni kufunguliwa mlango na hakuna lolote linaloendelea kabla pale liweje kupita upande wa pili ni kule kwa control room ukilipenda wala msafara wazidi dunda inadi shwali kabisa. Kumbe tizama kagua ni aje wote wote already, kumbe this time ni kuja kufika area. Asante sana. Ehe, iko nini wewe? Shwali kabisa, kumbe ni aje wote kikosi ni gidhana wakati kumbe sasa hivi cha duda inadi brother, nikakwambia already, kumbe nao majagiri pale ni hatari. Kisikia Diana sio mwingine already, yeye mwenyewe ni assistant coach wakiwa na jamaa pale na jina Billy Chaki Dere, huyu nakwambia ndiye mambo baya. Yes, Chaki kabisa. Kumbe una habari namna gani? Kwake kike Diana naye alikuwaga na habari mpenzi wake, aliyekuwa mpenzi wake jamana yuwafanya kazi area zenyewe hizi. Asante sana. Alright basi. Cheki kabisa already security inasemekana ati iko gangari, lakini kumbe kajagiri hapa kweli yuwacheka tu mdogo mdogo chini ya maji na kuiliza. Wacha wacha. Inywe hamutujui huaga tu mnatuona tukiwa hapa. Kufunguliwa tu pale kwa milango haisulu.
She was a champion. I was more interested in what it took to be a champion. I wanted to own a gym. She wanted a face on a cereal box. We didn't have a lot in common, you know?
So that's it?
Yeah. After I hurt my leg and lost the gold, I pretty much self-destructed.
Aha.
It We had even less in common.
You forget about what she'll think and go and say hi.
Yes, lazima uweje kusahau yaliyopita na uweje kwenda kumsalimia mpenzi wa hapana.
Jack,
Jack.
we all do the best with what we've got.
Yes, lazima tuweje kupata ile nafasi tuko nayo na ndio tuweje kufanya mazuri. Jamaa wangu ni aje, wacha nikusaidie kidogo. Hey, usifikirie nilivujika mguu nikakuwa kiwete. Bado najiweza, niko chonjo. Wazi kabisa. Asante sana Samantha, kweli yuwampenda Morio, lakini kumbe kwa sasa hivi huaga yuwamhurumia kwa yenye aliyoweza kuyapitia mwenzetu. Safi kabisa, kumbe akina Diana nao ni gidhana wakati kweli wanaduda area. Mara hiyo hiyo already kumbe ni aje aje wale mademu wengine wote kikosi cha wana US Olympic Team nikiweje kuchomoka chomoka ukaweje kusikia kikosi cha wana yani US Olympic Swimming Team. Safi kabisa. Alright basi. Bile ndiye huyu akiwa ni kama coach mkubwa, kike mwenyewe ni assistant coach na bado alikuanga yuamdandia huyu kike pale atambulikana na jina Diana. Riet vitambulisho zote sasa nizoje kufanywa security scanning, kila kitu pale basi kaweje kuonekana na iko gagari. Dere ye mwenyewe atakula kwa macho, sababu ni kwamba kumbe muri hata hana kadi ya kuingia kule ndani ndani. Sana sana. Moses na ndiye huyu kawaida kike mwenyewe yote ni kuja kupata kufungua milango na kuja kumake sure kudhibitisha kila kitu chochote, yani kila kitu kiko gangari. Sana sana. Wowo lala. Mademu wote moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule ndani ndani. Swafi kabisa kajagiri kuja kuachwa area pale ni aweje kuunda plani venye atakapoja kudunda area.
Hey, that news crew's still inside.
Yes haya. Riet wasikia kwamba kumbe sasa Moses yuonyeshwa ni aje. Huyu jamaa wana yani wa wana news bado wako ndani, wana habari wanafanya nini kule ndani, na ilikuwa imesemekana ya kwamba hata wanaripota hawahitajiki area. Kauzi jokorino saika macho ine sema tini aje. Yes, kupasha misuli muofa ya kisha. Ni aje maboi. Kaningekuwa na gadi ningeingia ndani lakini sina kadi.
But I'm afraid I'm gonna have to go in anyway, my...
Yes, I'm gonna have to go in anyway my friend. Lazima ukuwe na kadi. Kadi yake makosa. Wa gas aina maskini pale, kumbe ma security guard wote wawili wakazilai papo hapo. Kumbe Kauzi already alikuanga hapa amepanga plani moja mwenda chunguza, ako na genge lake upande wa pili kule chini mwa gari. Vile vile huyu mwanamke pale basi kwa control room na jina Moses Cheki apigiwa simu, alikuwaga bado mmoja miongoni mwa waliokuwa wahusika wa hili genge la kigaidi. Brother ni kubaya. Iko nini wewe? Mara hiyo hiyo kumbe sasa ni aje kike akaja kuonyeshwa fungua milango sasa tuje kududa ndani. Majangili kama kawa ukawa na habari Mr. Rano ye mwenyewe aliweja kuhusika kuwa ni gaidi aliyeweja kuhusika sana sana na makobora. Na kabisa gava already pale basi ilikuwaga imeweka death warrant pale basi kwake huyu mseia. Cheki mekuja pale na akina Gaitonde washenzi brother na kuambia wengine hatari hatari, lakini plani na nia ni kuja kudhibitisha ku make sure kwamba kumbe sasa machizi wenyewe right wamefanya kazi kulingana na uwezo wao. Ngoja venye tumedunda watajua sisi ni akina nani. Mara hiyo hiyo na walianza kibarua. Ehe, Kike Moses bado upande wa pili kule kwa control room, ye mwenyewe hakuna chochote kingine, ni aweje ku make sure ni kwamba kule majangili kule kwa CCTV na wako city. Cheki ndugu ni kunonzero brother ni kudiang'ara lalala kagua machizi mara hiyo hiyo, kumbe this time ni kuja kujiseti kila moja. Kike naye hapa kweli ni kuja kudhibitisha na kuja kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Cheki kujihami brother na kuambia kumbe ni staili moja wazimu walalai ngoja ngoja nukumenya thĩ igĩrĩ tusoja makosa urede, kumbe sasa ile kemikali tumenyunyiziwa hapo na kuambia kuamuka ni gangari wacha wacha lolo lala kumeharibika kigafra, amini usiamini, maskini kumbe. Na sasa hapa ndiko pahali na penye kusemekana Mr President na Mseya alikuwa gayuaja mara hiyo hiyo. Kumbe sasa kuna lingine machizi na kuambia kumbe wako serious minus jokes this time, wakiweja kupata kuingia kule ndani ndani, waanze kuhanda kirende. Kumbe kule kwa milango wali make sure ni kwamba kwa sasa hivi already kweli wameweka makombora kiasi ni kwamba yeyote ajaribu hapa kuja na wana manze kwake mambo yatakuwa ni Malcolm Daddy kagua. Mutatutambua, mutatuelewa. Ehe. Sisi hapa hakuna cha nini nini, wacha wacha. Tizama kagua sorora mambo ni aje. Makauzi na kuambia kumbe wako serious minus jokes manze, hawataki mchezo. Kinovia, tuende yani tuende ndani. Kazi bado sasa kweli ndio nakuambia kidhana wakati inaanza. Right. Jangili hapa nakuambia Mr. Rano akiwa kumbe tata hivi pale basi ndiye kiongozi Mastermind wa kila kitu katika hali ya hii mishoni. Pande wa pili waishie maskini, kumbe kwa wenzetu mademu wenyewe wasiwe na habari already kweli, wakaweja kupata kuingia eneo lenyewe hili mwanze, kumbe sasa kinyume na matarajio yao, wakiwa na wageni wasiotarajiwa. Makosa. Alright basi, kwa sasa hivi already kweli sasa ni waweje kuingia upande wa pili pale, basi waweje kupata kujitayarisha. Ghafla kiki aliweje kumpata chali yake. Cheki, udari atiga gucagisia ni atia.
You all right?
Oyo oyo no. Mundu uria ngwiraga. Yes, mwenye mimi huaga na kuambia. Oh, yule kauzi. Huyu ni yule chizi wa Kawangware, haisuru. Akikuletea nyoko nyoko mwambie mimi ndamsugua goto. Cheki. Eti jamaa pale ni kuja kumuonyesha wako kimoja. Na ukasikia na yani kawa na habari ni kwamba already supu mwenyewe kube wa sasa hivi. Waga hata tayari ashaweja kusahau story kumuhusu mwenzetu. Imagine. Ehe. Semana. Niko poa. Alafu mguu uko aje? Bado sijawahi pona. Niguthiaga ũguo ũkarurumuka. Alafu
I tried to find you later.
yes, nilijaribu ingia ati kuja kukutafuta lakini mambo yakawa tofauti. Jua ni kwamba kumbe mwenzetu anajua ni uongo. Kike mwenyewe aliweza kuendelesha sasa kipawa chake na shughuli zake, kamsahau Morio. Imagine.
Yeah, well, you had your career priorities that you needed to take care of.
Riet, we story zako, maisha yako yaliweza kuendelea sawa, yangu ndio hayo yakaweza kubaki chini. Tusianze hizo story. Already kumbe hizo story huaga tunaongea mimi na boeka. Okay.
Would it have been so difficult to support me a little bit more?
Oh, come on, Diane. You didn't need my support.
Yeye Diana, hukuanga unahitaji usaidizi wangu, wewe ulikuanga na mambo yako kila pahali.
You're wrong, Jack.
Yes. Pole sana Jack. Kuumia mguu kwako si shida yangu. Haisulu, unaendaje ni kama utawahi taka usaidizi kutoka kwangu? Ngoja utajanitafuta mshenzi. We nawe niki.
And get that.
Yes bana, mtu wanga nataka kubonga pole pole, pembeleza mtu. Ni aje bwana? Lakini mwanaume hajui kupembeleza ni kumaanisha yani hiyo ndugu gani? Rieta. Mdogo mdogo jua ni kwamba kumbe yenyewe Diana kweli huanga yuwa muhisi ya chali yake, lakini kwa sasa uridi kweli hataki sana sana Morio pale akiweja kubaki kwa leo hii ndiye ataweja kumharibia siku yake. Haisulu. Liwe liwaro basi.
Come on, ladies, let's go.
Yes, masupuna wao kumbe ni gidhana wakati wanajitayarisha upande wa pili. Kumbe kakuambia pale kuna genge la wale wanafiki baba. Washenzi already kumbe this time wanaingia mpaka upande wa pili kule kwa basement. Tana tana ni kuja kuweka already pale mpaka mitambo ya mawasiliano standby. Mitambo vile vile ya stima waweje kuweka backup eti ni kwamba kumbe kaka na vinonzro mara moja wao wenyewe wataweja kuwa sasa hivi na plani B. Washenzi wako na plani moja wazimu hapa. Imagine. Vipi mambo? Sana sana. Burungo zote pale basi kumbe na kuambia cheki backup manze pale basi ndizo hizo zinawekwa tena stand by upande wa pili. La la la. Mr. Rano hapa brother na kuambia kumbe si mambo mchezo. Yes, mukumenya thĩ nĩ igĩrĩ. Mtajua mimi manze si mtu hivi hivi. Ehe. Kauzi kidogo aliweza kupata ventilation na akaweza kuona ni aje. Hiyo inaweza kuwa pale plani mzuri ama inaweza kuwa njia mzuri sana ya getaway. Sana sana. Yes, kakaumana vinonzero. Sana sana. Chonjo munene, kila kitu kiko fiti. Na upande wa pili Moses yuamuonyesha ni kwamba kumbe sasa ni aje. Yes, already sasa pale basi kweli chenye kimebaki ni tuje kuenda, yani kuenda kuwateka nyara wale wana Olympic team. Safi. Kisha na maana sasa ni aje mawochi walioja kuonyesha nguo vipi? Eti mpatane kwa dining nigetha wakati wa lunch, kumbe maskini wasiwe na habari brother, na kuambia ni kunoma. Twakirwo tukuria thaa ici gwakinya thaa 8. Ni aje bwana? Kunasemekana tipurezona kam kitu kaa hiyo. Maskini wasiwe na habari, kumbe sasa hivi wanapelekwa pali pamoja uride, kumbe genge la makauzi nalo kweli sasa hivi niliweje kuwaendea washenzi wololoyo yai maskini wa Mungu, watoto wa Maulana cheki makauzi na wao kumbe this time washamali yani wameshamali zanga mission ya upande wa pili kule daoni, backup yenyewe tayari pale wameiweka standby. Ah bana, aige dhasi poa. Tunaambiwaje ati tena kuna mkutano? Kwani mkutano utaisha saa ngapi? Wazi penye waliwaambiwa pale paka wapatane, ghafla nyuma yao, wewe mikono juu mara hiyo hiyo, kila mmoja gayoyo iko nini? Chini chini, watu wapige magoti. Ghafla kabla washtukie already gaidi mwenyewe ndo huyu mekaa pale basi, kumbe mjinga akiwa mzima mzima.
Wololoyo yai. Wanaume hamna bahati.
The upper levels and roof have been rigged. The practice pool is ready. So is the TV news crew. Everyone's moving into their positions.
Riet wasikia Moses sasa, kumbe ni aje anampatia mdosi kila kitu, information ikiwa ni yote kigiga, yani kijumla awisekiwa
All entrances and exits have been sealed.
right, kila kitu sasa kiko secure munene, kumaanisha ni kwamba kumbe sisi wenyewe ndio wenye hili building kutoka na kwa leo. Wafanyakazi ni wawili tu wenye wamebaki, Samantha pale basi kumbe na huyu Jack Bryan. Okay, ni hela ulolo waya moja alifyatua, yani alifyatua risasi kisha na maana nyina nyinyi mutakipata cha mtema kuni ni aje wase watu walale chini ghafla.
Too slow.
Oi, imagine wote wapepeta pepetwe jagiri already kube na ameanza kibarua chake. Huyu nikakwambia kweli ni kitu mbaya mshenzi. Imagine.
That's not important for now.
Riet. Kumbe wale wawili sasa hivi jangili kuja kuulizwa ati watafutaniwe na wao wakaweja kudai hapana. Hao sasa sio muhimu. Yes, kunayo job ile muhimu ya kuja kuwatafuta wale kawaida wana Olympic team. Riet, wale mademu wote wakaweja kududa area pale wakiwa sita. Cheki. Washenzi mara moja wakaja kuonyeshwa this technology kududa mpaka upande wa pili pale na penye pale walikokuwa. Mbuga mbuga tata. Ehe. Wowo lala. Kamana namna gani? Waseya. Bahati na kuambia kumbe hamna. Kumbe Samantha na yeye maskini mama Kabadi hapa hana shughuli manze, kumbe tu yuwafanya kazi yake pale ya uoshaji mdogo mdogo. Wololoyo yai. Mami anga aliweja kujua already kumbe leo hii mambo ni kinyume na matarajio yake. Brother kuambia aliweja kuitisha litaya papo hapo. Wacha wacha. Mdogo mdogo kawaida na burgo zake pale za kuosha osha. Yes aya. Mamanzi na wao shajitayarisha already, kumbe sasa ni kuja kuingia upande wa pili sasa, kabla kweli michezo yenyewe na iweje kupata kwanza. This time lazima waweje kupata kufanya zoezi kiasi. Rieta Aquatic Center practice pool lenyewe pale basi ndilo hili. Aha. Kwa sasa hivi mamanzi kawaida, kumbe the technology kufanya tizi kabla sasa michezo halisi na iweje kupata kwanza. Majangili na wao kabisa, kumbe sasa chunguja kakuambia walikuwa wamekukujia na burugo zote za hii janta, kwani walikuwa wanaelewa vizuri hapa hawataweja kutoka kabla waweje kupata walichokuwa na haja nacho. Cheki mambo lalalai. Ehe. Kumbe kawaida nikakwambia already pale kuna hawa wanaripota walio area na jangili ni mjanja sana, sababu ni kwamba kumbe already pale cameraman wa hawa wanaripota alikuwanga bado mmoja miongoni mwa wale majangili. Kuna huyu mshenzi na jina Bili mshenzi, yani jamaa mwenyewe ni gidhana wakati anahojiwa kaweja kudai ni kwamba kumbe kila kitu kiko shwari already. Kumbe sasa kuwahusu hawa mademu wenyewe ndio wataweja kupata kuibuka washindi hata kwa zile timu zingine na zenye zinakamu. Brother ni kubaya hapa. Wewe wacha nikam kwanza ni bonge na mpenzi wangu. Shwari kabisa, kumbe una habari vipi? Aha. Kidogo kumbe Diana anajua ni kwamba kumbe sasa hivi lenye jua waza ni story pale kumuhusu Jack.
They snuck in, sweetie. Doesn't say a lot for the security around here.
Tuliza. Kumbe Jack naye anachungulia upande wa pili. Hey, ulipata sponsor.
Look, this is our big day. Don't let that loser screw it up, huh?
Yes, this is our big, big day. Don't let that loser screw it up. Ate, he is not a loser. Lakini kumbe kike ni aje? Jamaa anajaribu pale kuja kumuonyesha timu wenzetu pale basi ni kitu hakuna. Ai, we acha zako. Huo jamani kitu hakuna. Hey, Morio kuangalia liweje kuona sitaki kuona zaidi hapo. Wacha hiyo itoshe. Right. Kisupu na kumbe sasa ni kuja kuonyesha madem ni aje. Yes, watu wafanye practice pale, pasheni misuri moto kabla kumbe sasa ni moja kuingia upande wa pili. Maripota na wao kumbe already pale ni aje, cameraman ayu wachukulia kila kitu. Kumbe kama kawa already kweli saidi za usaidi. Tizama mambo already kila kitu chaonekana pale na kiko soba. Ulala.
So who's left besides the swim team?
Just the one you're watching and a woman.
Walana.
She's about to go into one of the pool offices.
Safi kabisa. Yote hakuna lingine, kumbe sasa hivi ni aje? Cheki. Kike alionekana na kawaida pale vile vile mwenzetu ashaweja kupatikana tayari. Mambo namna gani tata?
Problem?
Yes, kuna shida. Kumbe already hapa kauzi mwenyewe kunaye huyu mwanaume atambulikanaye pale na jina Max Cole aliyekuwa ni Colonel.
I blew him up.
I heard what he did to your operation in Vienna.
Namna gani kabisa pale basi, kumbe kunayo operation nyingine walikuwa wameenda, lakini kumbe kauzi mwenyewe akaweja kuzimwa pale na Cole. Lakini sasa jagiri aliweja kudai hakuna shida. Right, huyo wataweza kumshughulikia baadaye, lakini kwa sasa hivi already pale basi kazi ni lazima iweje kutendeka na ifanywe. Upande wa pili madem na wao kumbe sasa wanaonekana vizuri. Chunguja Samantha naye kama kawa ndiye huyu pale yuwapiga ndirau zake mdogo mdogo, at least ni aje. Right, akona funguo za kila pahali already, kumbe kike ni aje. Safi kabisa.
Leo sends his regards.
Wasikia nini? Koro said his regards.
Little brother.
Lakini no need to worry about him. Yes, huyo sasa itabidi tumemwangamiza na tumemmaliza kidogo. Masupuna wao kumbe ndio hawa mdogo mdogo already, kumbe this time ni kuja kufanya tizi upande wa pili pale, basi kumbe kwa ile swimming pool kidogo, kumbe ni aje Samantha atakuja kudunda inadi alitabasamu mwingi already pale, basi kulingana na venye story iko safi kabisa, walana ehe, iko vipi? Kaza misuli sawa sawa. Wololo yai maskini wa Mungu, watoto wa Maulana wasiwe na habari chenye sasa hivi kweli kimewataraji. Bili naye kama kawa already, kumbe mwanaume naye ndiye huyu amepiga seti already upande wa pili pale kando kando, ghafla kaliuma na vinonzuru nenako wololo yai rasha rasha na kuambia kumbe kabla waelewe. Haha brother, kameuma na vinonzuru waya waya bwana ripota patwa pale na gashwiri kakwambia vile vile cameraman alikuwa ni moja miongoni mwa wale majangili hatari. Iko nini? Kila mtu maskini pale ni kaguni ponye. Rrr, maskini pale ni aje Diana alijipata mikononi mwa majangili. Shikwa tisa nyongwa kabisa kike. Pana kuambia kumbia kuna cha mchezo. Wololo yuyai. La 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 la. Iko nini? Jua ni kwamba Samantha amejionea chenye kimeendelea upande wa pili na akajajua already mambo hapa brother, na kuambia ni tafash lugha wololo maskini pale ni baya baya zaidi. Kumedhoka tayari. Makosa maskini pale Diana na yewe kwa upande wa pili pale kando kando chini. Yes. Majangili hawataki mchezo leo hii. Leo tumekuja kutafuta pesa na nyinyi juu. Eh? Mutatuelewa. Wote wote maskini pale kumbe sasa mademu hawana bahati. Neke wewe kaa hapo jangau. Kikanaye. Maskini pale nigethana wakati anajisikia. Mbocho kanire hamwe tango ndikuria cumbi bio bio. Yes. Hapo hakujaribu kuleta kunyeta. Atajua pale mlio wa risasi pale kweli. Si mchezo. Asi. Kumeenda hivyo. Kiki akajua vizuri already hapa kama umana vibaya. Majangili na wao sasa ni waweje kuhaki ile mitambo pahali na penye pale sasa wanaripota ama yule mwanaripota alikokuwemo, kisha na maana sasa waweje kudhibitisha na kuja ku make sure ni kwamba sasa hivi kila mtu amejua ni yani amejua nia yao mbaya na nia yao chafu. Tizama ya bila kama igiza njeve hapa, lakini washenzi hapa kuna kubonga nao. Ehe, wataelewa manze, kumbe sasa hivi mambo ni tafasha, lugha ni nonzuru brother. Cheki tungine natu tumeigiza jeve walogolo huku ni kubaya. Sema kujiachilia mara hiyo hiyo ni kuja kuingia upande wa pili kwa reception washeti, ni kuja kujaribu kupiga simu usiwe na habari already, mitambo yote ya mawasiliano ilikuwa gatiri na ishazimwa na hawa majangili. Kakwambia kumbe washenzi wenyewe hawataki mchezo. Bile namna gani? Hakuna kwa kutorokea, jaribu kujipa shughuli. Maskini pale utaweza kusikia uzito wa washenzi. Uloloyo yai. Faster faster. Weka pale yani pale maguruneti, yani makombora kila pahali.
The president has arrived in Atlanta.
Yes. Sisi hatuchekwi na sisi. Sini mambo kusema na kufanya. Wacha.
Be met by Mayor Lewis and 20
Rieta. Kajangili leno. Sasa hivi ashaweja kuelewa yani Roma. Rona ashaweja kujua kila kitu kiko sawa. Walana. Kumbe moja kwa moja sasa ni mpaka upande wa pili pale kuja kumuonyesha Kajagiri seti rokobora upande wa pili pale kwa exit route. Yeyote asije pale basi kweli na akapita area. Wazi boss, kila kitu kiko seti.
Around City Hall, police and security officials have tried to take a look.
Riet, kumbe ningedhana wakati sasa wanataka kuangaisha Security Control Center upande wa Atlanta nako kabisa. Kumbe already sasa hapa nako manze kule kwa swimming pool complex kwa kusemekana kuna noma kabisa, mpaka mitambo ya mawasiliano hakuna kitu inaingia ingia wala pale basi yote na imekatakatwa wala la chaki wote wote majangili varia mamaski kabisa pale basi kweli wasi yani waweje kupata kuficha sura zao ala. Kisha cameraman hapa sasa ni aweje ku make sure ya kwamba already hawa washenzi wenyewe wameonekana kwa luniga kidogo wala la.
Now.
Hii nyoto huko tuina wiroge moja kwa moja sasa ni mpaka Atlanta City Hall kwake ofisi lake mea wololo yuyai
The president over here in an hour. We'll motorcade to the game.
kabisa. Madam Mea mwenyewe naye hana shughuli safi.
City Hall.
Superintendent wa Costa Makarau naye pale basi kumbe yuko gangari ghafla. Wololo sekretari wake ndiye kamingi hapa nakaja kuonyesha mwajua nini, nyi mnaongea tu mkikunywa kahawa hamujui kumechacha nari makosa.
Good morning, Your Honor. Assembled guests. Hello, Leo. We have taken over the swimming complex and
Right, swimming complex sasa iko mikononi mwetu, na ni kumaanisha ni kwamba kumbe sasa sisi hatucheki na nyinyi, kumaanisha ni kwamba tunahitaji kiasi cha shilingi milioni 200. Hiyo pesa ni lazima iweje kulipwa baada ni ya dakika 20 zijazo, la sivyo already wana mateka hapa wataanza kuiaga dunia. Wololoyo yae, kumbe ni aje Interpol Security Unit upande wa Atlanta vile vile kabisa pale basi wasee wenyewe waliweza kupokea ile message yake yule jangili mara moja, waweje ku make sure ni kwamba kumbe kwa sasa hivi wameanza kushughulika na zile story. Right, Colonel Leo, kumbe Morio naye alikuwa area zenyewe zile na akaja kujua already kumbe sasa hivi kweli ile sauti ni yake yule kauzi amekuwa pale na akija kumtafuta kwa muda mrefu mara moja.
I will place on the internet details of exactly who is to be released.
Right. Omado Karal mwenyewe sio mwingine akia nani huyu mjiga manzi amenizoea. Yes, alinikata miguu kwa makobora, alafu kumbe sasa tena aweje kuchukua complex pahali na penye kumbe Mr. President alikuwaga na yuafaa kuja kwenda kuhudhuria ile michezo. Lolo brother, nakwambia kumbe ni baya. Wololo pamoja na madam, yani madamea yote waliingiza njeve na jangili, kumbe sasa hacheki. Dakika ni 20 yuwawapatia, ama la sivyo watu waanze kushuhudia vifo maskini pale. Kumbe sasa ni mwa, yani ni mwa wale wasee watakapokuwa area. Na imagine wale wana mateka wenye wameshikashikwa wote ni mademu maskini, kumbe wameingiza njeve noma. Yes.
Told ladies, no excuses, no second chances.
No excuses, no second chances. Kumaanisha ni kwamba kumbe sasa mtakipata cha mtema kuni lotu sana wakati nitakapoja kuona mmoja wenyu amejanjaruka.
In the Games Aquatic Center. We have no information on who these terrorists are or if there have been any casualties. However,
Riata wasikia ni kwamba kumbe sasa hivi wanataka kuja kujua chenye kinaendelea upande wa nje, lakini chunguja hapa nako wana Interpol brother ni aje, lazima wote wana SWAT team vile vile waweje kukaa gangari, kwani already mambo yashaweja kuwa ni mengine tafash. Colonel Max Rio Molio Molio aliweja kujua vizuri already, kumbe Omado huyu kauzi mwenye kwa sasa hivi amekuwa akimsumbua kwa muda mrefu already, tena manze pale amesababisha kisanga kingine, na hili ni saga brother, nakuambia national security, imagine.
What's up with you if you got blown up and lost half your life?
Ehe. Mwanaume kwanza akiweja kumbuka vizuri manze pale aliweja kupotezanga miguu yake yote miwili sana sana pale kwa kombora lililokuwa limetegwa na huyu jangili.
Like the
Kwa sasa hivi lazima waweje ku make sure wamejaribu kufanya juhudi juu chini, huyu Fala Mang'a manze pale basi asije akaweja kurudia lile saga lililoweja kutendeka mara na wakati wa kwanza. Sasa hivi cheki machizi wote wote manze wana SWAT team ni lazima pale basi waweje kuzingira ile building. Ngori ni kwamba kumbe kwa sasa manze hawanga liweje kupita area, sababu ni kwamba kumbe already pale basi kunazo makombora zilikuwa zimesetiwa. Kike jua ni kwamba upande wa pili pale basi na yuwaona vizuri kule kwa ile mitambo ya yani ya CCTV. Asio megu ikaraja hao watakaa nje, ngoja wachana na wao. Wo wo lala.
Amado Kalal is a pseudonym. We don't know his real name or anything about his background. However, it's
Riet alioja kuingia Mr. Lee mwenye kumbe wa sasa already kweli amekuja na information pale basi kumhusu Mr. Omado.
the most skillful terrorist in the world.
Riet the most skilled terrorist in the world kabisa pale kwa kutega na kutegua makombora.
He can be stopped.
Riet si ndio Fala Mang'ana anaweza akasimamishwa, ndio anaweza akasimamishwa, lakini kumbe kwa sasa hivi wa kumsimamisha ndiye nani? Makosa. Sababu ni kwamba kumbe already pale basi kumbe kama venye amesema kunayo makombora upande wa nje na ndani.
Na hatujui bado kumbe sasa hivi ameweka plani zingine za yani ngapi za backup kabisa, na amewachukua watu wa gapi ndio waje kupata kuteka nyara lile complex side za Dani Dani. Makosa.
Motion trigger.
Riata ma FBI kabisa, kumbe wa sasa hivi already pale na wana SWAT team wamezingira lile building, lakini majangili kawaida pale hawagwai, sababu wanajua vizuri ule ulinzi wameweka saidi za ndani already, kila kitu kiko swafi. Morio naye kumbe kwa sasa hivi ni aje mwanaume asiwe na habari ama shughuli manze kweli yapi yenye yanaendelea. Wololo yae Samantha maskini pale basi jaribu shughulika na mitambo ya simu. Iliweja kusemekana huyu kike sasa pale ataweja kutusababishia mashinari watumue area bio bio. Ni huyu mwanamke na jina Moses na yuasema vile. Wololoe wa mami hapa manze pale basi kumbe kike ni yani ni ajipe shughuli. Kaguni ponye maskini rasharasha zimeanza. Jesu mudhaka. Ii, hapa manzeni kujipa shughuli. Right. Bahati ya Maulana kumbe akona funguo lakini ni aje? Wacha kutetemeka mamia maupatwe marisasi hapa hakuna cha mchezo. Walala. Iko nini? Na ni maishi ngoma niko juraga. Kweli hawa hawana haja na mtoto wa wajajizalia. Ati kako wapi? Kafuatanwe nako. Makosa najaribu kufuga milango jua ni kwamba kumbe already kwa control room nayo inafunguliwa pale na remote control. Makosa. Salalai. Ah, madhi hema. Waya wawa. Rasha rasha zimezidi. Asiari. Kweli kweli. Na imagine majambazi watatu wamemfuata fuata Morio. Yeah. Nini hizo? Ai, zimezidi manze kumbe sasa ni ameje kwenda kuchungulia pale kwa mlango. Iko nini manze pale basi kweli yuasikia ai. Ehe, milipuko lipuko. Makosa alimuona Samantha pale amepatwa marisasi wa mami chini. Ala. Wewe na unachungulia nini? Ah, jamaa tena naye ni anyanyuliwe. Nitakunyita ni kugweta ngoma kanitha. Ngoja miku ni bamba manze kweli mtatokwa na kajasho. Rieta, una plani haraka haraka manze ashaweja kujuanga ni kunonzero. Mbuga mbuga milango na imefungwa jua ni kwamba kweli bahati bali kwaga ameacha funguo wake. Faster faster una plani ya haraka upesi manze kumbe ni aje. Mara hiyo hiyo kumbe this time hakuna lingi nemo yani upande wa pili ni kuja kupata kufunguliwa. Beste, iko nini una plani ya haraka haraka manze kweli venye utakapoja kuchomoka inadi ama la sivyo kweli na wewe uje kupatwa kunyonywa marisasi na hawa washenzi. Kuna mchezo hapa. La la la. Iko nini? Kumeharibika brother, nakwambia kweli kumechachanari bin Kirirembe. Cheki na makauzi kubwa kwa serious vinonzro. Hawataki mchezo manze, wampate besti vile vile wamuangamize venye wamemuangamiza kike. Morio pale penye alikuwa amejisunda kaja kuelewa vizuri already pale basi kweli amebangaisha majangili ati amepitia upande wa juju, lakini already hapa ai na aweje kuwa na plan B ya haraka upesi. Atatomatigene. Yes, nilikuanga mwana kung fu expert. Sikumaanisha ni kwamba kumbe sasa kuvujika mguu. Ni kumaanisha ni kwamba nilioja kusahau na ujuzi wangu. Nyoka jeshi. Kujani hapa. La la la. Ni atia. Eh? Unafikiria wanaume watatu? Hiyo ni kazi ya haraka haraka. Wala la la la. Kumbe unakuambia ni chui. Hey. Okay. Kashorohe. Waya. Kura sink. Na kuna cha nini? Halo. Kwa muda manze, kumbe sasa mwanaume ni aje? Amewahudumia wajiga hapa manze, acha haraka haraka. Wewe nani anakuambia uamuke? Wazimu. One ndio. Rieta. Kuna mchezo hapa. Kazi ni ifanywe pale basi, ile staili unasikianga na kuambia kihinyio. Yes. Kisha na maana mitambo ya mawasiliano kumbe sasa imechafuka chafuka ama imeharibikanga. Hata kidogo kumbe akina Gachwele ripoti wapate. Ati atatunia hitukire ai. Kwani huyo jamaa yeye mwenyewe ndiye nani? Imagine. Na kumbe sasa hapa Diana aliweza kusikia eti ni janitor amefanya hivyo. Akashindwa kwani janitor. Yes, jamaa wa kufagia fagia na kuosha osha anawezaje kuwa ametoa ujuzi wenyewe wapi? Ngoja. Riet. Bude ni biri mkononi. Upande wa pili kumbe ni aje kwake Mr. Leo. Sasa hivi pale basi ni kuja kuangalia blueprint za ile complex imekaa namna gani, at least waweje kuelewa pahali na penye kumbe kwa sasa hivi majangili wanaweza kuwa na wameseti makombora na vile vile pale plani zao za getaway wakishaweja kupata zile chapa. Makosa. Wewe fala unamuona ndio, na ako na mabuduki.
And he's armed.
He is armed. Ati janitor. Ati mwende Gachwere aloja kuonyeshwa sasa pale basi kweli na mnyamazisha Morio. Rieta unyo unyo sasa maskini, kumbe mwanaume ni aje shajua already, kumbe mambo yameshakuja kubaki kuwa ni tafash waise kumwangalia Samantha kike mwenyewe ni maiti brother. Chunguja mambo Ulala. Oi oi. Ndugu, nakwambia hii ni mbaya.
We hope to have a list of those trapped inside present.
Rieta. Niletewe kare. Hako ndio sasa katakuwa kielelezo kwa wale wengine. Hii gava imeonekana kumbe sasa ni kama inanichezea. Bila kuwa ni kuyanya ni elewa ni kwamba ako kando na wale mamanzi. Haraka upesi kumbe sasa ni aje majangili kuja kutumwa tumwa. Wanatafuta ke wewe. Kaeni mzuri tunatafuta kale kakoda kabisa. Yes. Eke kuja hapa. Wololoyo yai. Ye kagure deke. Jaribu kuleta kunyeta utafiaturua risasi hapa hapa tu. Oi, kalichukuliwa kale kadogo. Right, aka ndio katakuwa kielelezo. Sababu majangili hawataki kuishi kukaa hapa. Wanataka pale basi plani ya haraka upesi na wajipe shughuli haraka upesi. Chunguja mambo. Wewe kaka ndo fala manga. Rieta. Spidi spidi ukawe. Watu wane mwago we haha. Unafikiri hapa kuna mchezo? Kuna cha mchezo hapa? Ni lazima tuje kukupata kukushughulikia bio bio. Bololo bololo bololo. Kanaona hayo kumbe sasa hawa nao bado hawajaja kupokea ripoti yoyote ile. Maskini nao wanajua vizuri already kweli Mr. President akija kusikia ile story kataumana vibaya. Oi. Kagure hana bahati. Imagine.
Your 20 minutes have passed.
Right, dakika zenyu 20 zenye niliwapatia na zimeisha, mkafikiria pale mimi nacheka na nyinyi. Mimi sichekagi na yeyote. Nikiamua nimeamua. Imagine. Woi guy. Mr. Leo naye kumbe sasa yuasikiza ile story na akajua vizuri. Kaya kai. Kaile tu maskini pale pepeto risasi anguka upande wa pili ndani ya swimming pool. Ate what? Hi. Na ni magiki ni kilimo. Huyu ni mjiga hacheki na sisi. Maskini ataua wengi. Ai. Makosa. Hata wale wengine wote waliingiza jebe woi kai kagule. Sisi akina Bweni tuko wapi? Ngoja. Msiangalie. Woi, maskini kike. Chini maiti brother nakwambia. Na bado baada ya dakika 5 bado nitamada kengine. Mpaka sasa hivi mita zangu 200 ziletwe mara that that. Niliwapatia mpaka ile account mtaweka mkafikiria pale na cheka. Mimi nataka kudosika. Siwezi kama msoto gava ikiwa na pesa.
Every venue.
Imudu kali.
Mata is known for the honesty of his threats. He does exactly what he says.
Mr. Shu, well, can we disarm the bombs?
With the time.
Yes, hizo makombora zenyewe kumbe sasa hivi tunaweza tukazitegua, ikasemekana bado. Makombora zenyewe kwanza lazima ziweje kueleweka ni makombora aina gani. Leo manze pale kumbe sasa pali na penye yuko yuaona hapana. Lazima kwa sasa already kweli msee mwenyewe naye aweje kupata kuchukua hatua kubwa. Kwani kwa sasa hivi already kumbe yuamjua huyu jangili vizuri.
Anyone go. It's not his style.
Who's that?
Mr. Leo, counter-terrorist expert for Interpol.
What do you mean it's not his style, Mr. Leo?
He blows up his hostages to cover his escape. He
Wasikia kwamba kumbe sasa hivi hata mkiweja kumlipa zile pesa yule kauzi pale, plani yake ni kuja kulipua wana mateka, ndio at least pale Faramang'aweje kupata nafasi ya kutoroka.
much
Yes, mimi ni mtu nimshaweja kudiru na yeye. Alafu na dakiri huatigana na ciana ciene na cialipwe.
I don't know what he's done in the past. Now this is America. We have to do everything we can.
Right, hapa ni Amerika, lazima tuje kufanya lolote ndio kuja kumsimamisha ufala. We ni uragweta wega no kai. Kuongea unaongea, lakini sasa kutimiza hiyo ahadi ya kuongea kwako ndio shida. Makosa.
Innocent civilians and kill him. You. It'll save a lot of bloodshed.
Hold on, Leo.
The American people will never tolerate it.
I know.
Ria chenyewe kumbe sasa watu wakiweja kujua chenye kinaendelea, elewani kwamba kumbe sasa hii itaweja kubaki kuwa ni balaa moja kubwa zaidi. Hatua yenye kumbe kwa sasa tunafaa tuweje kuichukua ni ya dharura na tena pale ya spidi. Ulala.
Give us your analysis, Leo.
Right now, this is a diversion. He's after something else.
Right, this is a diversion. He is something after something else. Huyo jamaa kumbe sasa hiyo sio staili yake. Yes, anaweza wabangaisha ndio yuataka milioni 200, lakini already ako na plani yake kubwa kubwa zaidi. Chunguja pale na penye kumbe sasa kombora lilikuwa limesetiwa. Huko na kuoneko. Waya. Chaki. Ashari nekenige. Iko shida gani? Nema tutakufia hata hapa. Wolala.
The stadium's been blown up.
Sikia kabisa, kumbe nakuambia already pale Fala Mang'a plani zake ndizo hizo zishaanza kuonekana.
You know what he's doing? He's pushing the buttons of Atlanta.
Aha.
There's been a large explosion at the competition stadium.
What about the options? The negotiations?
Initial reports
He's cut all lines of communication.
Have the assault teams try to rescue the swimmers.
His hostages were never rescued. They died.
Fire companies 12 to 35.
We should concentrate on all his moves and then, when we can, go in for the kill.
Right, wasikia ni kwamba kumbe already pale basi Mr. Leo venye yuadai kabisa. Kwanza lazima tuweje kutulia, tuweje kujua huyu Fala Mang'ana yuataka nini kabla alipwe tayari, ndio tuweje kujua plani zake moja kwa moja, tuweje kumuigia kabla yeye mwenyewe aelewe.
Security.
Hii ni mbaya.
Still coming here?
Wowo lala.
President refuses to be scared off.
Wasikia ni kwamba kumbe hata prezo mwenyewe anadai bado anakuja. Ni eguka kwani iko nini? Yani amedai hizo ni vitisho na yeye mwenyewe hawezi taka kutishwa pale basi na jagiri mwenye kumbe sasa hivi hata hana mwelekea. Makosa. Kataumana namna gani brother? Uishe maskini pale kumbe sasa wana SWAT wana Interpol ndio wako na kibarua kigumu. Mara hiyo hiyo kumbe sasa ni aje kamjeshi walikata kauri already kumbe this time ni kuja kunyemelea area. Ngori ni kwamba kumbe chunguja already kule milangoni hapa na kuambia kuna mambo mbaya. Sababu tizama makobora yenye yamewekwa inadi hapa kucheza cheza nayo ushenzi itabaki pale kumbe watu na wamididi. Ulala.
the rescue operation.
Alright.
The airport. The president.
Kule kwa airport nako kumbe sasa hivi Mr. President bado yuasemekana yuaja Morio namna gani? Ajaribie pale basi mitambo ya mawasiliano, lakini wola la makosa, simu zote hapa nakuambia kweli mitambo na imekatakatwa. Makosa. Mwenzetu Lone Survivor, kumbe kidogo una habari namna gani? Moses naye huyu mwanamke anamuona mwenzetu venye anarandaranda ghafla, kumbe pale tena kaweja kupata kikosi cha wana bomb disposal unit, kajua vizuri already, kumbe sasa hawa wasee wanawachezea lololo yoyae na ukauzi na yako wapi? Right. Atafutane na yeye kumbe already kweli Morio amenyamazisha watatu na ni lazima pale aweje kuzimazimoa. Mwanaume na yashaweja kujua vizuri already hapa manze mambo yataweja kubaki kuwa ni tafash zile zilizokuwa funguo zake wa mami. Santi sana already kumbe this time na aweje kupata kuzitumia kufungua fungua milango. Ghafla bahati mbaya maskini pale best alikuja, yani alionekana pale na penye anapita. Wololo kina Gashwere hapa hivi kumbe naoni waliona kuna lingine manze, huyu jamaa manze lazima tumnyamazishe mwanaume naye kumbe sasa hapa pale basi kweli Mr. Jack Bryant aste aste kidogo kuangalia aliweja kuona majangili ni wengi zaidi ya sana. Hii ni maiga sio venye mwanaume na alikuwa yuafikiria.
This the aquatic center, specifically the practice pool complex.
Wo lala. Oh oh. Jamani mjanja kwanza pale basi kweli ni aje alipiga alarm aweje kuona washenzi wenye watafanya nini. Chaki. Yani negenerwoi wewe zima hiyo alarm mara moja. Safi. Kike pale basi kumbe nikoja kuizima alarm na kumbe sasa majagiri wakaja kuelewa ni aje hapa kuna mtu mwenye anawachezea shere na hii karata manze jamaa anawachezea chezea itabaki kuwa mambo yatabaki kuba, yani kumbe kuwa ni mengine. Ulala. Kila mtu nakuambia amechanganyikiwa sana sana nalio chekia navuta kapienga manze pale na kajawaka.
The building? Like cleaning people? Anybody?
Lolo lala faster wewe hey, kunichugulia mimi sitaki rieta bude zake kaisha maridhe manze, kumbe sasa hivi ni kaguni ponye. Ehe, na wacheki already kikosi cha wana SWAT nacho kimejaajaa upande wa outside ni aje.
Triggers set up in a broad perimeter.
Riete noma ni kwamba kumbe sasa hivi already kweli kulingana na venye zile makombora zimesetiwa kawaida pale lazima stima na ziweje kupata kuzimu wa kwanza, ndio kabisa wenzetu nao wategua tegua zile makombora. Cheki kitu imewekwa pale kwa nare, kasemekana moja kwa moja kampuni pale basi kweli ya power niweje kupigiwa simu mwanaume hapana kuambia kumbe ni aje kubingirika kama santuri kama ameamuka bugabuga jiokote lololo yoyai Shiari. Fungua mlango kabla kumbe sasa hivi washenzi wanakuja kukamu. Unacheki hapa hivi kumbe ni aje akina Kimata. Kanyige Ukagai. Safi, funga mlango na funga kabisa. Wewe Moses, fungua hii mlango. Right. Hii ni mwadora mahenya.
Hiyo mbio mnanipeleka washenzi. Manze ileti shangwe juu. Ngoja ngoja. Heyo, ndio hiki. Makosa pale pato ya mkono. Haya. Ene mamutile fata na mwana mutezi aliye. Huyu mshenzi manze amekuwa mambo mbaya. Imagine anaitwa na watatu lakini kumbe bado kupatikana na kuambia ni noma. Makosa. Lolo, Jack Bryan. Hapa itabidi pale kwanza niweje kupata kujitetea kabla pale basi uweje kufikiria kutetea wenzako. Lalalai. Kikenae anaulizwa jamaa kwa wapi? Na huyo kijana kijama nene manene ya kiura. Mwanaume ako na funguo za kila pahali na anajua area vizuri. Noma noma nakwambia. Wololo wololo makosa. Alibidi kumbe sasa naweje kupata kuteremka mpaka side za basement kule chini chini. Ngori ni kwamba basement inako yes, inakuwaga ni noma. Sababu manze pale basi kumbe hapa hata kamera ni moja moja.
Go around the other way. Got it. This way.
Rieta wewe kuwashughulikia wajiga ni moja moja. Ni aje wadhi? Mlifikiria mimi ni hivi hivi? Ni kuwafanyia vitendo mshangae. Cheki. Sasa goli ni kwamba kumbe majangili walikuwaga pale basi na nini? Kamera yani pale basi kumbe na power ya backup. Hii ni kumaanisha ni kwamba kumbe sasa ni aje? Hawa wasipojichuga wafikirie ni kwamba kumbe sasa stima zikizimwa eti ya kwamba mambo yatakuwa swafi. Wachunge zaidi. Kagua hapa nako Muri amekuwa sasa ndiye mawido.
That is imminent.
Do it.
Riet, zimeni stima. Cut the power.
Yeah, that's gonna work.
7, 6.
Lolo lala. Makosa lakini kumbe sasa takukaribia pale. Washenzi wako na power ya backup style.
Than they are believed to be hostages under Kalel's control.
Yeah. Oh, mumejanjaruka. Munafikiria nyinyi ni wadiangara. Cheki backup na kuambia ndio hiyo. Iko hapa tena standby. Side yetu ya backup imekaa vipi?
Power unit's still online.
Right, the power unit is still online. Asante sana. Wah, wah. Hii ni noma, hii ni noma wasee.
They still have power.
All right, all teams back off.
Wasikieni kwamba kumbe sasa wako pale basi bado na power.
I wonder what this is. Basement.
Rieta. Na noma ni kwamba kumbe sasa hivi manze kidogo jamaa aliweza kupata ile power backup, lakini hakushughulika nayo. Ako na haja na maisha yake kulingana na venye majangili wamempeleka bio. Cheki. Ni akina Kanyigi. Ya, kumbe kufika ile waliweza kupata asi. Ijaba ya kali kidu kioru atia. Uza mame kuwa manze Macmed anaua kila mtu. Ngoja ngoja. Pande wa pili Kanyigi hata wewe mwenyewe chuga zaidi. Kidogo best hapa hivi ni kuja kujaribu kutafuta hideout. Kanyigi naye pale kumbe sasa anaingia kwa mpango. Sababu kwamba kumbe mwanaume unacheki wasewana, yani wanaume watatu hakuna kumfanyia hesabu. Mbuga mbuga upande wa pili ni kule juu juu. Wololo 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 yuyai. Makosa. Kumbe pale alijisundanga. Sasa hapa Kanyigi na wewe chuga kusuguliwa magoto. Here. Uja amekuwa nini? Ngoja. Eh?
Yep, he's out.
Mundu ndagithukite muno uyu. Jamaa amekuwa kitu mbaya, mwanaume amekuwa kitu beard baba. Ngoja ngoja. Unda plani? Waliangusha kishiriki na hapo kumbe jamani mswapiri, yani ni msapiri. Yeah. Ni wapi uko mabobu zinaanguka anguka. Ngoja bahati ya Maulana kumbe Kanyigi akajipa shughuli. Bahati. Best nani yabeje kupata kushuka shuka hapa speedy speedy. Wacha kiniaje akina Kashwiri na wao. Hapa mtu anafaa kuwa gangari tena alidho. Kika naye Moses ndiye huyu pale kuangalia Kanyigi uguo rathie venye unaelekea wewe hiyo mienendo yako. Jamaa anakuambia kumbe utanyamazishwa ushangae. Yes, kama mwanaume mwenyewe afanyii wanaume tatu hesabu, wewe utafanyiwa hesabu kidogo. Chizi anaonyeshwa ni kwamba kumbe chunga sana, sababu ni kwamba kweli mwanaume ni kama amejua already kweli tuna msororo kwa makamera hapa. Iko nini? Ndio ki. Sioni yeyote.
You can circle around through the rear rooms. It'll take you back to the entrance.
Rieta.
Beste naye kumbe wa sasa hivi already ni aje? Make sure ni kwamba kwa sasa hivi amepandia upande wa pili aweje kurudi saidi za juu juu achomoke hapa kwa basement uishi maskini pale Mr. Jack Bryant chunga zaidi. Kidogo aloja kushtukia ni aje Gashwiri ndiye huyo anakamukamu. Gashwiri ndiye ni kama na hisia. Ai, wase wase. Hapa nasikia kufiatuliwa manze, kama sikusuguliwa ngoto manze. Ai, ile tishagwe. Kidogo kabla kumbe sasa kamshenzi ni aweje kufika area.
Use the entrance to your right.
Right, aliweza kuonyeshwa rudi nyuma. Sababu ni kwamba jamaa ako nyuma yako. Kumbe mwenzetu maskini pale hakuaga na habari. Washenzi wenyewe wanawasiliana na mwenye ako upande wa pili pale ndani ya control room. Cheki. Sasa alimtokanga nyuma Morio Morio maskini pale basi bila jamaa kuwa na habari maskini pale mwenzetu Mr. Jack Bryan. Bobo lala. Wewe kichwa ngumu, acha hizo. Basi zako 40 siku na zimefika leo hii. He. Haya. Unasema kunishikashika. Ni kugweta kugweta ukaguonia thogora. Kamshenzi hapa ni kukuja kujwa. Ayayayayayaya. Namna gani? Wacha za ovyo. Eh? Kana hivyo jangili yuona aya, wewe ni nani wewe? Wajifanya makomenda pa kuchapachapa wase ovyo ovyo. Wewe hata si mdiangara. Hiyo, wewe si mnoma. Oh, mimi si mnoma. Ngoja uliza wale wengine sita nimepita nao. Cheki hata kike yuafurahia venye jamaa nawekelewa. Kanyigi aliweza kuonyeshwa nenda umwekee backup mwenzako sababu ni kwamba kumbe ako suru na amempata jangili. Na makiriku. Bash. Mwanaume. Ai. Usinizoee tafadhali. Hapa kuna kujaga heshima. Tusizoeane aise. Oi. Kajagiri. Kareke. Ngaka. Rehemu hili. Kwenda kasia. Eh? Anacheza na buda hapa. Eh, bu wanaume. Cha mtema kuni utakipata. Wazi akafikiria amemuma, yani amemwangamiza jangili lakini bado maumivu. Wewe! Kanyigi. Akakufanyiwa hesabu cheki. Waya wa wa woi, sema kuvunjwa shingo ghasia. He. We, huu ni mdiangara. Huu ni mnonzoro hata kiki alishangaa ghafla. Kashwire tena alikuja. Ah, unakuja na daga. Ngoja ngoja cheki. Walala. Morio maskini wa Mungu mtoto wa Maulana chunga chunga zaidi. Rrr, ile daga lionanganiaje mshe? Ushenzi. Meza kisu na nako. Oi. Kufa burale. Heh. Jamaa anakuambia kumbe ni kitu mbaya huyu. Yes. Jesus Christ. He.
Paul and Michael.
Aki ya Mungu Gachwire Kanyige. Past tense. Ate. Ai. Ile tishangwe. Bahati ya Maulana kumbe aliloja kupatanga mitambo ya mawasiliano. Yuataka kujua exactly sana sana kuna edaje kidogo, akaja kuona makamera na akaelewa vizuri washenzi wa mcheki. Alright.
Compromised.
Are you sure Carl is dead?
Uzamani mbaya bana. Winama. Yeah, kwanza mrefu amekula daga mzima. Hai, hii jeneta ni gani? Mlisema hapa huyu jamani mtu wa kufagia kumbe anafagia mioyo ya watu. Hapana, nataka kujua kila kitu kumhusu. Mara moja kikewe this time ni kuja kuingia upande wa pili pale kwa mitambo. Kisha na maana ni kuja kushughulika stakabadhi zake Morio Morio. Makosa. Mwanaume naye kumbe sasa hivi yani ashashanoka kuja kuelewa vizuri already kumbe sasa hawa majangili wamcheki pale kupitia zile mitambo za makompyuta pale. Yani zile mitambo za CCTV. Kumaanisha ni kwamba kumbe this time ataanza pale basi kumbe kuzichuja chuja moja baada ya nyingine. Na zaidi ya sana kumbe this time ndiye akitaka kufua dafu ama akitaka kufaulu lazima make sure ni kwamba kweli ameshadunda mpaka upande wa pili kule kule kwa control room ukilipenda. Ah. Wende unanicheki, ngoja nikupate huko huko. Utashangaa.
It looks like the
Riet kidogo kumbe sasa hivi una habari namna gani?
combat air have arrived.
Ehe. Yule janitor kumbe kidogo already huyu Falamangana jina Bili ayuajua vizuri sana sana ni demu yani pale basi yani aliyekuwa mpenzi wake huyu demu na jina Diana. Diana hapa naye ni kuja kuwatuliza mademu na kuja kuonyesha msijali. Hakuna mtu mwingine atakufa mbele ya macho yangu, hiyo nimekataa. Yes, lazima nitakuja kuchukua hatua yoyote yenye inafaa kabisa pale nikuja kuwa leader. Nyinyi ni mabesti zangu zaidi ya sana. Woi, sisi wote ni kama madada. Alright basi. Niguo reke tume na wĩtĩkio waku. Mwanaume naye nakwambia amesagi. Wacha tu.
Ungalifikiria ni mechanic. Mr. Kangi mchezo. Nikiamua ni janta manze pale ni kuchafua. Right, maskini bahati mbaya pale password nayo ya kike ayo ilikataliwagwa, access denied. Ngoja na mwanaume kumbe anakamkamwa hapa. Huyu mwenye ako kwa control room na yeye lazima ataweja kusikia uzito wangu. Kwanza kidogo pale kuja kuangalia upande wa pili kwa CCTV. Mwafaya kaliona mchere. Kike asiwe na habari kunaendaje. Kidogo hapa kumbe Bili una habari na yaliyoja kuona nga plani nzuri ni ya venye atakapoja kumsaliti kike mwenyewe na jina Diana, eti mwanaume aweje kupata nafasi ya kugo missing. Hii. We, wangaine kuyaria wangomere gutethaha ngoja. Kidogo aliona hapana.
In the state's outlying regions
Buda boss.
have given us no explanation. However, with the bombing of the stadium, we can suppose
I can help you with the janitor.
Yes, I can help you with the janitor.
the millions of people live in and around.
His name is Jack Bryan.
Yes, jina lake ni Jack Bryan na mimi ndiye namjua zaidi.
I know who he is.
Oh. Oh.
Do you want in
Na unataka nini kabisa ukishaweja kuniambia stori zake kauzi? Kwa sababu lazima pale unegotiate na kitu. Kumbe sasa Faramangali weje kuona ni aje. Heri aokolee maisha yake, aweje kuachana na marafiki zake. Buda, hapa hivi wanaume ni kusikizana, mimi ni yule msee.
You can let me go.
You can let me go at what?
Let me go.
Sema kuniachilia nayo. Oh, kukuachilia nayo. Sawa. Haina noma. Niambie kumuhusu Fala. Yes, alikuanga ni demu, yani ni chali yake huyu demu unaona pale na jina Diana. Sasa ukimteka nyara Diana, huyo jamaa lazima atajileta mbio mbio. Kwa hivyo wewe unaonekana pale ni Judas. Kauzi kabisa kabisa, unawasaliti wenzako ndio uweje kupata kuondoka ukiwa solo. Kweli kweli, hii dunia ni kigeugeu. Alright. Jangili kumbe sasa hivi aliyoja kuona vipi? Story na wasaliti yeye mwenyewe kwanza huaga hataki kuisikia karibu na yeye. Kidogo kwa sasa iliyoja kusemekana Diana na aweje kuletwa pale bio bio. Mbona anafanya ile kazi ni kanyari. Eh?
And over there, it's his wife. They're separated, but he'll come for her.
Mududu watu neana. Umetupatiana tu life life. Uishe maskini pale kaile tu Diana. Kaletwe. Bio bio kakuje sasa. Makosa. Wololo. Bas Kanyari aliweja kuonyeshwa ni aje huyo kike asiguze chini. Alafu Fara Mang'a maskini pale Tibire naye aweje kupata kuachiliwa kwa sababu amepatia na information story kumuhusu nani. Maskini pale mwenzetu jamaa na jina Jack Brandt, na huyu alikuwa mkewe. Kidogo kike aliweja kudaini kwamba nyinyi nanyi mkipata nafasi mweje kutorokea pale kule kwa ule, yani kwa ule mlango wa yani emergency exit. Kidogo. Ndiye ati atene ndĩramwĩtigĩra si ati na waogopa bana. Wololo yoyai madem na wao wanaachwa hapa tu pale, story ni kilio. Ehe. Cheki Jack, yani pale cheki Bile. Sasa hapa inabaki kumbe kila mtu ni ajiokolee kivyake. Kipata nafasi ya kumsaliti mwenzako haisuru. Wendo tunasikia wewe mwanaume ni chali yako, utatupatia stori zote kumuhusu wewe. Wacha kunishika hivyo, fala manga. Ndio alikuwa chali yangu atakukujia. Ndiye nakwambia atakusugua magoto ushangae. Goja. Buda niende. You are free to go. You can just leave. Si ndio hiyo ulikuwa umesema? Yaani jipe shughuli. Wewe nenda. Imagine. Msaliti namna gani? Alifikiria ni kwamba kumbe sasa jangili eti ni mpole sana, ataweza kumwachilia aende. Atapitia wapi kwanza na kumetekwa makobora kila pahali. Wazimu. Hakufanya hiyo hesabu bila. Yaani umetupatiana tu life sasa. Ndagira thigari njuke. Kufa burari. Patwa marisasi. Wacha mali. Ghasia. Kaiye. Wameua kocha. Wacha akufe. Wewe na wewe tunasikia huo boy ni rafiki yako. Lazima atakukujia pamoja pale na wale mashauri wengine. Ingawa ni kwamba kumbe utapata kuona muda mrefu wakati utakuwa mrefu kwako hapa. Huo boy wako itabidi sasa pale basi tuje kumpigia simu na tudai ya kwamba tuko na wewe hapa. Makosa. Right, huyu naye anang'ang'ana tu na mtambo wa kompyuta asiwe na habari pale. Yes. Upande wa pili kumbe nini? Wachana huo boy. Tushajuanga stori zake. Shughulika na makamera. Sio na habari, kamera nyingi ndizo zinaona mchere. Yeah. Kuangalia pale yani kwa CCTV guy. Munene. He, tuweka tuma iguru. Zenye zimeachwa ni chache.
Maskini already kumbe zile zingine mwanaume amejua kumbe sasa tunamsorora, anaanza kusifia tua fiatua marisasi. Na kumbe wakisema vile Morio Morio alikuanga area zenyewe hizi gangari tena mzima mzima. Lolo lo lo la la. Wewe mwanaume ndio yani wewe mwanamke ndio umetupatiana hapa. Mos Mos, story ni kazi nyemelea. Moses, wacha hapa unaitwa jina la mwanamume. Eh? Hiya eku. Yeah! Kwenda patwa moja wazimu. Niguo haha hutie. Eh? Hane mwerutĩtwo hathara gwĩthirĩra. Ni atia? Haicuru kando. Morio Morio. Sasa pale basi kumbe ni hapa. Wewe kaa huko mabusu. Acha niongee na ufala. Nijue plani zake ziko aje. Najue mimi ni kifagio, lakini kifagio cha washenzi. Kuangalia makamera ni aje. Zenye alikuwaga amebakisha, anataka kuanza kumuona Jagiri pale na penye yuko. Sansana. Wekoe. Twambe tung'ung'ua ne undu ndĩraigua na mũhũrĩte. Vita mumenichapa, lakini ya Isulu cheki. Hawako wako ama vipi? Aha. Right, camera one ndio limpatanga. Wefala.
Hey, asshole.
Ate what? Haya. Buda. Yaani umeingia mpaka upande wa pili pale kwa control room umeua Moses. Eh?
It's over.
It's over. Lakini kumbe Kajangili na yeye anataka kuja kumuonyesha mwenzetu ndiye bado yes yuko in charge na yeye mwenyewe ndiye mdiangara. Sasa hivyo mwenzetu anasema yeye ndiye mnonzero. Hiyo ni kusema tu ngoja. Eh? We kama hapa hivi. Unaona huyu ni nani mwenye tuko na yeye? Right, tuko na mkeo hapa Jack, kumaanisha ni kwamba lazima sasa utakamu. Kalijisikia hapa nako. Hey! Ngulile koma kome. Kufa ngui, wacha mali ghasia. Wa kalivujwa shingo. Nikioleka kuwe.
Locked.
Riet. Mwanaume elewa ni kwamba kumbe sasa hivi itabidi kweli nimekupatia dakika 5 la sivyo kumbe kichwa cha mkeo tunakitanganisha na mwili. Sawa. Kwa niona ndinapata nako. Wololo wololo wololo.
For you.
I'm coming for you. Wacha niseme tu na kukujia na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe omba Maulana nisije nikakupata kwani hautaguza chini mshenzi. Na niegwetereire nimekuongoja tu hivi kamu. Tuone ni nani mnonzoro zaidi ya mwingine. Kajagiri naye alifyatua moja. Nyeni hata wewe ona mchere. Okay. Surely hapa amini usiamini, already best alioja kuelewa yeye mwenyewe na kibarua cha kuja pata kuwaokolea wale wote. Hakuna mtu mwingine pale, ile hari ni kwamba kweli makarau kabla waweje kuvuka pandani, wacha kidogo mitambo yote haribu haribu, at least manze. Kumbe kwa sasa ina yeyote atakapoja kudunda inadi lazima ataweja kupata kuwa na muda mgumu wa kuja kufix zile mashini. Safi kabisa.
Mr. White, go to the security room and kill that bastard.
Right, wewe naenda kule kwa security room, make sure ni kwamba umeua huyo nyang'au. Na huyo kike uweje kuniachia tafadhali. Na niletewe kengine pia.
Bring me another.
Bring me another one. Niki we. Kanyari, ndugacunge wĩra-inĩ. Na Kanyari anajaribu kutafuta kenye ni kakoda kuliko tule twingine. Ngoja. Kaye. Ni nani? Ya. Natafuta. Wewe toka kwenda kakado haraka haraka. Nataka kale kakoda, kale kakoda. Kenya kana nyama. Kuja hapa wewe wazimu. Oi maskini parke gire kalishika shikwa. Amini usiamini na kumbe mwenye anabambwa. Kurudi hapa na kuambia ni noma. Woi woi, maskini wa Mungu, watoto wa Maulana. Labda zitoke juu kwa mwadhani, bahati zionyeshe kama mvua cheki. Ehe. Na kumbe Fala Mangaila ni kwamba gava bado hajamlipa na sasa hivi already alikuwa anataka kile kiasi chake cha shilingi milioni 200. Eh? Mbona mnanichukulia hapa hivi umakumende umakumende? Ngoja ngoja mnene gaka. Eh? Bash. Na chizi kumbe sasa hivi venye amejamishwa na mwenzetu kweli best venye anajaribu kufanya mambo ya ushenzi hapa ndani. Na gava bado kumbe kwa sasa hivi alikuwa imeipatia muda iweje kumpata malipo, lakini bado mambo. Ai, Diana aliona hapana, hakuna haja ya kuja kumwangamiza mwingine mfanya kazi wangu. Teke. Wewe si wewe unatuambia, mimi mwenyewe ndiye naamua. Na nikisema ni kuamua, kuna lingine. Ukabawe. Rika Wewe wacha zako maskini pale, kumbe kiki alioja kupatanga nafasi ni ya kugo missing ni asaje. Wololo kairetu manze pale jipe shughuli hepa na jagiria na mbo, yani pale basi kumbe ni aje anampatia morali. Toroka. Ate what? Woi gai. Walala. Mbili za ngongo. Huyo naye maskini yake mambo akawa ameuma paba. Yes. Sicheki na nyinyi, nitawaua nyinyi wote mpaka serikali ilete pesa yangu, imagine. Yes, anasema sasa ni yake kiasi cha shilingi milioni 200 chenye alidaisha kwa serikali. Mwanaume naye kumbe hapa hivi ni mdogo mdogo ni asaje. Achunge zaidi sababu ni kwamba kumbe ashaweja kueleka ni kitu mbaya. Tayari amenyamazisha takriban saba miongoni mwa wale majagiri ama pale basi nane kwenda juu. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe paka kosea kidogo katuma na vinonzro. Bahati ni kwamba kumbe kwa moja kati ya zile bagiko za wale madem zilikuanga pale basi na simu. Mbuga mbuga moja kwa moja kumbe this time ni kuja kupata kuiendea ile simu, at least itakuja kumsaidia ni kuja kupiga mitambo mpaka saidi za usaidi. Tena tena Morio Morio ni ameje kupata kuitisha usaidizi toka usaidi. Lolo lala. Au kamane namna gani kwa sasa? Ehe.
Yeah. Sarah? Sarah's in deep shit.
Yes, Sarah is in deep shit. Si wewe naongea na wewe mara moja 911.
Listen, this is Jack Bryant. I'm at the Games Aquatic Center. Terrorists have...
Walan, kwa sasa hivi kumbe una habari namna gani best this time pale ni kuja kupiga simu ili uweze kuchukulia upande wa pili kule kwa ofisi yake mea. Jamaa kaboeka.
There's a janitor calling out on the cellular.
Yes, imagine eti kunaye janitor mmoja anapiga simu. Janitor. Wacha nimweke kwa loud speaker.
Who is this?
This is the mayor.
The mayor?
The mayor.
Look, I need the police or the FBI.
Mimi nataka makarao ama FBI.
Here.
Jamaa akaja kuonyeshwa ni kwamba tuko sisi hapa wote. Ongea chenye unaongea sasa tuje kukusikia. Wololora kushangaza ni kwamba kumbe best akaja kudai already hapa kuna logenge la kikosi cha majangili wenye wanawaua pale basi wale wana Olympic team. Kidogo kumbe asanti sana pale Leo baada ni ya kuja kusikia kuna mmoja miongoni mwa wazuri walio upande wa pili kule ndani ndani. Best akakata kauli pale basi kweli hii ni nafasi ya mwaka kuja kumtumia mwenzetu. Asanta. Kidogo sasa hivi already kweli jua wao wenyewe walikuwa wametupa bao sababu already kunao ule mtambo wa backup, wa power backup, na already Morio aliweza kuonyeshwa ni aweje ku make sure amedudo mmoja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule kwa basement, adhibitishe, ahakikishe, a make sure ni kwamba kumbe sasa ule mtambo ameupata marisasi, kisha na maana ndio kabisa pale bwana FBI wapate nafasi ya kuingia ndani ndani.
Leo, but how are we gonna get out of here?
Like the FBI said, they'll take care of you. I promise. Now, save your batteries, and don't forget to call 911 when you find something.
Rieta. Jamaa manze, kumbe kwa sasa uridi pale basi ni aje fanya venye tumekuambia, kisha na maana uweje kutuambia sana sana pale basi ukishaweja kufikia gai. Hawa nao walistuka. Mwathani Jesu muthaka. Imagine sasa mipo yani pale basi eti plani zetu zote tumempatia janitor. Janitor muoshaji. Haki ya nani? Huyo kifagio hatujui kama atafanya kazi. Kidogo already kweli lile genge la wanaswati lilioja kubaki nadi wase walioja kuonyeshwa haswa. Sasa already pale basi kweli kunayo tegemeo. Jack Bryant, imagine kwamba kube wa sasa hivi jamaa hana criminal record, imagine, lakini kube kwa sasa yasemekana aliweza kuchukua pale medali fulani pale ya karateka upande wa Barcelona. Makosa. Hiyo tu sasa ndo tegemeo kwa waseia. Maskini pale basi kataumana namna gani wasema nze pale kweli Morio atapata kuwasaidia ama kutaendaje? Rieta gidana wakati wenyewe kumbe bado hapa ndio walioja kuona hapana, hata kama kumbe this time pale basi kweli yes ni kuelekea area. Wacha Jagiri amekujia kengine. Niona nĩngwĩrutĩra gakware. Noka ona niwe ngũgĩraga gacia wololo, tumebaki tutatu maskini, tumeingiza jeve vinoma haka nako maskini pale basi kumbe nikaweje kupatwa marisasi mbele ya kamera kabisa. Jagiri hataki mchezo. Eh? Nilisema nitawamada nyinyi wote mpaka pale nilipwe pesa zangu. Kuja kibade. Lakini kumbe una habari vipi? Hawa walistuka.
We terrorists have with Americans is you're too damn heroic.
Guy. Niliwaambia manze mleteni ado zangu mkazusha. Jesu muthaka.
There are many ways to skin a cat.
There are many ways to skin a cat. Kwanza huyu sasa anamtoa gozi life life. Chaki na mshenzi pale ako na daga.
Somebody do something.
Somebody do something. Kidogo kumbe asante sana ni aje pale tena alioje kuonyesha ni aje Mr. President ameamua Jagiri alipwe pesa zake mara hiyo hiyo.
Confirmation about 3 minutes.
Kumedhoka.
I will begin detonating the rest of the bomb.
President has ordered the demands be met.
Right, the president has ordered the, yani the demands to be met. At least manze kumbe jagiri asije akaja kumuua mtu mwingine. Hata kidogo kumbe kafala bado pale, yani chizi naye akiwa upande wa pili pale kwa kamera alisikia kasimu. Abehehewe. Niona kama kuna kitu imeingia kwa M-Pesa. Ya. Ati pesa ziko kwa akaunti yako na usiwe mtu mwingine mjiga wewe. Ala. Kajagiri kusikia vile. Bahati sana. Hata hako already kumbe kagenyonya risasi. Lakini kwanza sasa hivi bado hatujatoka hapa, nitakuja kuonyesha plani na nia yangu ya kuchomoka. Kumbe huyu already kumbe sasa hivi kauzidi alikuwa plani ya backup. Already washenzi round waweje kuwa na plani ya venye watakapoja kugo missing sasa. Kaumane namna gani woishe? Yes I am.
Open the escape protocol.
Riete plani za escape route already kumbe wa sasa hapa bali pale kumbe this time nizoje kuudwa speedy speedy.
10 minutes.
10 minutes. Na kuna habari already kumbe sasa ukija kusikia ni zile 10 minutes. Jagiri alikuanga bado pale na plan B. Akona diga lingine la jangili mwingine aliye kule outside na sana sana huyo ndiye mwenye kwa sasa atakapoja kutumika pale ni kuja kuunda kitu itwayo diversion. Imagine. Cheki. Uti bado kumbe yuarandaranda upande wa pili pale, basi kweli akaja kudunda kwa control room kapata ngani aje. Huku manze kumbe sasa hivi mambo yamehangaishwa mbaya. Imudu ndiraigueko. Ndaigua kiunanĩra andũ. Nasikia jamaa anakuja watu ujiga ujiga. Ngoja ngoja. Makamera kila kitu pale basi kumbe sasa hivi kimeharibika. Utia kaamua ni kwamba kumbe sasa hivi eti nikuja kujifanya mjanja hapa manze kumbe this time eti nikuja kuchokora chokora system. Chunga zaidi. Mario na hapa hivi bado anakanyaga pale kubwa kubwa kibounce. Hawa shenzi walinigwaya hawanifuati nini? Ngoja ngoja. Wowo lala. Kamane namna gani waishe manze kumbe chunguja upande wa pili bado hawana wanazidi kudrill, lakini kumbe this time pale ni kwa makini. Sababu ni kwamba kumbe bado pale elewa mitambo ya moyani pale basi ya stima haijaweja ama ile backup yenyewe maskini kumbe na haijaweja kuzimwa. Iko nini?
Games officials and the 20 world leaders. But time is running out. Will Atlanta burn again?
Rieta. Mwanaume ni moja kwa moja kumbe alikapatanga kale ka backup. Akando kuleta mambo. Fire akakafyatua risasi wakaona giza. Hey, majagiri gai uyu. Rĩu rĩrĩ twahũrwo. Sasa nikidhana wakati tumechapwa. Cheki. Mara moja una habari ni aje? Aha, wakajua kumechacha. Control room maskini pale imeona giza. Monene gũkũ tũrahũthĩra botoraiti. Alright.
Power's cut. Motion detectors are down.
Riet kidogo kumbe sasa hivi ni aje. Asanti sana wana SWAT nao wataweja kufanya kazi. Manze huo fala amefanya kazi. Kweli ni kifagio kila kitu huyo. Yes. Safi. Kidogo sasa chenye tu anahitaji ni muda. Leo naye kumbe already kweli yako na kamaki na yule kajangili na akaonelea vizuri leo ni leo. Akia nani? Naingia huko na kikosi changu cha wanakomando tumalizie ile kazi. Kumbe mademu na wao hapo kweli waliweza kuonyeshwa jipeni shughuli pale basi kwa mlango wa exit route. Neke moiga tai kajangili hapa akaizia. Aha. Ndio nataka githuka. Hapa naona manzeni kama kunaweza chacha. Wewe ni aje fala manga, nilikwambia boyfriend yangu ni mdiangara. Hey, unaniambia nini wewe? Kuja kwanza twende tukamtafute. Wewe unasema boyfriend yako hapa. Eh? Unasema ni mnoma kitu gani? Kumbe already Diana pale ni kuja kuwabangaisha sana sana pale basi majagiri ndio already wale mademu wapate nafasi ya kugo missing. Cheki. Genge na kuambia ni la wana FBI unyo unyo. Morio naye kumbe kwa sasa already pale basi ni kuja kutafuta ile getaway route alikuja kuwa ameonyeshwa. Safi kabisa upande wa pili pale kumbe ni aje. Kamze jua ni kwamba already alikuwa kiwete this time pale basi kweli ka wheelchair kake nikaweje kupata kuingia upande wa pili kule ndani ndani ya diga. Walala, cheki mambo. Hapa hakuna cha mchezo. Imagine Leo alikata kauli lazima pale atakuja kududa inadi. Kuna kazi aliyokuwa pale basi hajamaliza na yuyu jangili, na ni lazima jangili mwenyewe pale basi naye aweje kupata kusikia uzito wake. Cheki mambo sana sana. Alright. Best naye manze pale basi kumbe ile getaway yashaweja kuikosa na akaja kushindwa ni gani yenye Leo alikuwa yuamwambie eti hiyo ndio majangili watakapoja kupata kutumia kuhepa hepea. Mara moja.
Leo, I can't find it.
Riet.
There's a drainage vent.
Already asante sana mwanaume hapa kweli yako na nini?
Something more.
Yes, ile blueprint ama map yenyewe ya ile nyumba ukipenda. This time kuja kumuonyesha pahali na penye kweli yafahamu nje tunavyoje kupata kuangalia angalia. Asanta. Bahati bahati ni aje kumbe Morio naye kufanya usoro aliyoja kuona. Ehe. Hapa already kumbe sasa hivi kunayo ventilation fulani. Hiyo sasa inaonekana kweli ndio majangili walikuwa na mpango wa kuja kupata kuitumia. Riet. Kabla.
Sasa waweje kupitia pale kwa ile ventilation tunnel. Jamaa kaja kuonyeshwa ni kwamba tu wabagaishi angalau dakika 10. Ati mwanaume ukaniona ndio unaweza nihurumia. Nimechapwa nikachapa. Eh?
Remorseful fellow.
Tunakamtu sasa kukusaidia.
Got the wrong guy for the job.
You are get, yani you have the wrong guy for the job. Kwa sababu ni kwamba kumbe manze mimi siezani.
If you knew me, you wouldn't feel that way.
Yes, kama unanijua manze, kumbe jamaa haungaliweja kunifikiria hivyo.
I know you felt sorry for yourself for quite a while. Now's the time to think about other people.
Okay. It's your party. I hope you know what you're doing.
Anyway, this is your only chance to save the life of your president.
Right, jamaa, sasa ndio nafasi ya kuja kupata kuokolea maisha ya watu wenzako, marafiki zako na wengi wao. Alright. Kabisa. Lio kabisa, kumbe tu wataka yote. Mwenzetu ni aweje kuwabangaisha majangili kwa huo muda tu wa, yani wa madakika yenye yamesalia. At least waweje kuwa kumbe kwa sasa hivi na wameingia kule ndani ndani. Iko nini? Safi. Chunguja mpaka chopa upande wa pili. SWAT team kamjeshi nao wako pale gangare vinonzuru. Upande wa pili hapa nako ni aje aje. Wateguaji wa makombora ni aje. Wana bomb disposal unit wako gangare tena pale vinonzuru. Safi safi already kumbe this time kuja kuzichukua zile mawaya waanze kuzikatakata kabla pale basi lile kombora niloje kupata kulipuka lipuka. Kanyinge bado wapi raundi? Patikana. Halo halo. Hapa kuna cha kusamehewa. Mwanaume ameamua sasa. Nimeambiwa ni waue mpaka wasana wakati wa, yani makauzi watakapofika. Ni amarakua. He. Tikwega. Madem kumbe sasa kuja kuona already majangili wametupanga mbao. Na kumbe already pale basi ni aje Diana na yeye wabangaisha wale wengine. Hapa sasa manze pale basi ni nafasi ya wale wengine wajipate kujiokoa. Moti oketo igate. Tuko ane kura turora. Tunatoroka. Ati what? Right. Bahati ya Maurana maskini pale basi kumbe ni kula kwa mlango wa exit. Chaki. Mlango wa emergency. Ananywe moto uragire muno. Mumetua zaidi. Sasa Diana ndiye aliweza kubaki tabani maskini. Utu natuo wala lana maskini hata hatuna njumu. Sema kutereza kule chini chini. Neke. Ndakwira kaba tungethie na maru lakini tuokolee maisha yetu.
Killer? Arm the explosives to detonate in 5 minutes.
Riete zile makombora sasa hivi ni ziweje yani kusetiwa ziweje kupata kulipuka pale kwa dakika 9 peke yake. Yani dakika 5 peke yake.
We're done here. Are you in position?
Almost there. Police have cleared out. There's no security around.
5 minutes.
Affirmative.
Riet huyu naye kumbe sasa ndiye alikuwaga backup. Na backup yake na weje ku make sure ni kwamba kumbe sasa kule kwa City Hall lile gari ameshaweja kulipeleka mpaka pala penyewe pale. Hawana wao wako na kibarua kigumu sababu ni dakika 4 na masekunde pale za teremka. Already sasa majagiri wenyewe wameseti lile kombora. Diana naye kumbe already na yeye hapa ametengenezewa kasuti. Sababu ni kwamba kumbe yeye mwenyewe ndiye amebagaisha majagiri haswa maskini kumbe wale wengine wakatoroka. Sasa atakufa kifo mpaka cha wenzake. Lazima utavaa kambwenya na ni kambwenya maskini kumbe sasa kama kombora maskini. Supu bahati hauna.
We're moving to protect the escape route.
Wobo lala. Mwanaume naye kumbe sasa hapa ni aje? Bado anang'ang'ana ng'ang'ana na kila kameli hapa. Uboi manzi ameonekana ni mnoma. Kamtuende side za chini. Na unasema kamtuende side za chini na huku kumbe sasa ndio tunaenda, yani wase wanaenda na warudi. Wala na genge la wana FBI, wana SWAT vile vile. Kumbe una habari vipi? Hapa uredelio ni aje na waambia wenzake ni waweje kumtengenezea zawadi huyu kauzi atabulikanaye pale kwa jina Mr. Romalo. Cheki. Kombora lenyewe kwanza limesetiwa sekunde 2 peke yake. Na kumbe una habari vipi? Iliyo ndio anasema hii zawadi ndiye atampelekea pale jangili. Umsema nze venye yani nilikosa miguu kwa sababu yake. Kombora lake ndilo lenye lililokuja yani kunikosesha miguu. Wa! Kafa bebe, tulizeni manze kufungua hizo milango mnafanya tukufe sisi wote. Madem nao wanadai waishe manze, sasa sisi tutafanya namna gani? Ngojeni sasa kwanza tutegua zile makombora at least kumbe this time ndio mpate nafasi ya kuja kuchomoka kule ndani ndani. Makosa. Kaumana namna gani ndio? Oye.
We'll be able to get inside.
Rieta. Chunguja mambo kumbe upande wa pili wa shenzi na wao ndio hawa. Kina mrefu. Chungeni. Kafra.
Santa.
Hostages.
Hey, Morio bado anazidi kuwahudumia na kuwashughulikia majangili. Hapa nako kila mtu nakuambia kweli ni kwa pirika pirika kwa simu, angalau waweje kuona kweli wale wana mateka washaweja pata kuokolewa. Madam Mea, maskini wa mami mwenyewe kweli ametupa mbao kabisa. Aha. Kajagiri naye ndiye huyu sasa anapeleka pale lile kombora upande wa City Hall pahali na penye Madam Mea miongoni pale basi mwaona madelegate wengine walimo makosa tini kwenye kugo boom kidogo. Jangili aliteremkanga side za basement kike sasa amevishwa pale lile jacket la makombora kwa sasa yuataka pale kuja kuonekana kwamba mwenzetu yu area zenyewe. Mwanaume amekuwa ni subua kitu baya. Wololo wololo watampata pale Mr. Jack Bryant ama Katuma na vipi? Walicheza na wrong number wakifikiria ni kwamba kumbe mwanaume ni hivi hivi, lakini Morio ashaweja kuamua ni kuja kuonyesha majangilie mwenyewe ndiye nani. Makosa. Ni modo timoru huyo. Jamaa amekuwa kitu mbaya huyu. Iko nini? Wowo lala. Kama namna gani manze, kumbe this time ni kuja kupata kuteremka mpaka sija chini chini washenzi. Chungeni sana. Ehe. Kufika hapa bado kumbe sasa kuangalia maiti za wenzao waliigiza jebe. Muadhani. Hii amali tu laini. Cheki. Wase wamewekwa pale kwa laini ni kama ma question mark. Ya. Wenzak manze tunakupatia sekunde 5 ama tumadeu mwanamke.
Counting to 5.
I'm counting to 5.
1.
Ehe.
2.
Tutaua huyu. 3. Jack tokelezea ama tuue. Lakini kumbe Jack yani si mjinga, anajua vizuri jangili ya kama dakike, sababu ye mwenyewe pale basi kweli ndiye kizuizi chake. Yai. Yenja hawezi tokea. Ngoja, kumbe Moli wanauda plani. Kwenyu majangili, ai, kweli mulicheza na wabaya ama mulicheza na mbaya.
World leaders, the games. Say we're in the bonus situation, Mrs. Bryant.
Ehe. Cheki upande wa pili ni aje jamani, onyeshwa.
We're headed for the vent.
Right, you only have 2 seconds. Imagine. Na mwanaume ako kwa wheelchair. Ayo. Safi kwa karango ka nyuma sasa hapa pale kumbe ni aje. Genge la kikosi cha wana FBI ni kiingililie gidhaa. Safi safi upande wa pili bado hapa hivi ni aje. Omaro, wewe kagi bande hii we kwanza tunakuangamizia hapa hapa. Cheki kiki nakwambia kumbe ni aje. Afunganisho area. Kisha na maana sasa una habari majangili wanataka diversion hapa kumbe this time sababu ni kwamba kike mwenyewe yes atalipuka na upande wa pili pale basi kumbe lile gari lingine nalo litalipuka upande wa pili. Majangili wataweza kupata getaway pole pole, lakini cheki kabisa nao hawa ma expert ni kuja kuchomoa chomoa zile mawaya. La kwanza ndilo hilo. Yes, walipita nalo staili moja maridadi. Asanti. Kike naye afunganishwa hapa, kisha na maana cheki wewe tunakusetia hapa makosa, utakufa tu pole pole, utakufa utaugua nyama choma. Morio kumbe kufika githaloja kushinda ngoa. Yes, mnafanyia bibi yangu hesabu gani nyinyi? Alafu kumbe yule jangili alikuwaga na detonator ya lile kombora la pili na akaweja kumuonyesha yule mwanamke na aweje kuseti lile kombora pale, yani pale lile gari pahala penyewe pale ndio chizi mtaani pale aweje kuhakikisha ashaweja kupata kulipua lipua kitu. Santa. Enter code number. Morio Morio naye yu akamtua hapa mdogo mdogo. Mnataka kunionyeshaje nyinyi? Niliwaambia nitapigana hii vita mpaka dakika ya mwisho. Ai, mumenizoea. Manze manze, mumenizidi. Cheki, Best ndio ameumia kabisa. Lakini lazima pale jikaze kisabuni. No sio, radalira. Kajagiri chuga sana. Hapa siku kauntiwa kitu iko online armed, lakini kumbe sasa hivi kabla weje kuweka zile code number hiyo nakwambia ndio noma. Bye bye my dear.
I got a bad double pop.
Riet kidogo hapa kumbe yani gari nalo lilioja kupatikana area. Ala. Ehe. Na unacheki liko karibu pale kabisa pale na City Hall. Ghafla. Kajagi machinery wote maskini pale basi sema kushambuli wangu. Rieta. Morio namna gani? Chunga kupatwa maritati maskini pale ni aje. Ehe. Ai, mumenizidi. Udapura ni biwa mamina pale kuja kuangalia bado kajagiria hajakufa. Burali wazimu. Mmenizoea. Neke. Igathie eno ya mundu muka. Right. Sasa Sonko aliweja kuonelea vizuri ni aweje kumfuguanisha kike tena aweje kutoroka na yeye.
Huyu naye eti ni aweje kuachwa pale vya king'ang'ana na mwenzetu. Reke gunie ule amekagwo. Acha nikuonyeshe ufala venye wanga anafanywa. Nani ghasia? Nyonya risasi. Jangili kando kando, asanti sana. Wololo maskini pale, kumbe una habari nini bado yuataka kufikia ile, yani detonator ni aweje kuweka zile code number, lakini hapana, hii wezani nayo. I say, hii lazima utaiweka chini mwanaume. Brother, umenizidi. Umenizidi ujanja. Wewe, hii nimekuambia achana nayo. Kitu weka kando, unafinya finya nini? Right. Morio pale basi kumbe ndivyo hivyo kitu akaweja kuiweka off. Hawa nakwambia pale wameponea chupu chupu. Nya, tumagethiro. La la la. Wameongoja ripoti kumbe ni aje hapa nako kombora limebakisha sekunde 15 na zateremka.
12,
12, 11, guy 9, 8 zinakwenda 6.
10, 5, 4, 3.
Oi. Bahati ya pili pale na kuambia iliweja kukatwa. Bas. Wacha kidogo kubemestalio na ndiye huyu. Alona vizuri ile zawadi yake kajangili lazima ataweza kumpatia. Hawa nao bado wanang'ang'ania kule chini chini. Ehe. Wache kitu pale basi ni aje. Huyu naye kumbe sasa aliweza kuingilia kule kwa yule mwanya akaona ai. Yaani ni ancio ndeigua makirwa. Nani aona sikia manze pale wanatetanisha. Ule ororagwo ni ororagwo. Right, jangili naye kumbe sasa hivi wamchukua mke mwenzetu already pale basi na go missing naye. Ehe. Jai. Jack. Hapa ni kumhudumia jangili. Nyoka. Wewe. Tusizoeane. Ushaisuguliwa kwa goto. Kwenda lala hapo. Yes. Makosa. Wewe usifyatue chali yangu, nilikwambia huyu ni mwa mine. Yes, hiyo story ingine kiki anavutwa vutwa na kwa lile, yani akona lile jacket. Ghafla alipatana na gashwere sura mka, yani sura kichwa ngozi ya avocado. Wewe ni aje? Jamaa wewe ni maiti sai. Right, mdosi na ndiye huyo. Haya, ucio agira ki? Anaenda vita, anajua vita gani? Kike. Wewe na umenizoea. Kajangili jua ni kwamba pale ameumizwa na marisasi. Kidogo maskini pale tena kike. Ndiye huyo amemuumiza haraka upesi, this time ni kugo missing. Best naye pale maskini hapa anafanya hesabu. Waya! Ate what? Kufa wa chamali. Rieta. Supu wetu maskini wa Mungu mtoto wa Maulana. Kajangili na ndiye huyu sasa anaelewa vizuri bila kike mambo yatakuwa ni mengine mabaya. Murio na ndiye huyu maskini pale Mr. Liu amekuja unyo unyo. Iko ni yeye na ithuĩ ni sisi bwana. Hapana viatua marisasi kama mjiga, lakini best manze pale ameraruliwa vinoma. Kike maskini wa Mungu mtoto wa Maulana. Ni kuamka ni kuanguka, unaamuka manze unajipa shughuli unyo unyo. Hebu simama hapo nikuonyeshe. Ngoja. Hamwezi nifanya hivyo. Mnawezaje nishambulia na bwanako? Lakini Leo naye anakama hapa hivi akaja kumuona kike ule akurumio niki. Tatiga unatamba tamba chini nini nini. Ngoja kidogo kumbe alioja kumpatanga jangili. Zawadi ya matubu tafadhali. Kisha na brother brother. Ngoja ngoja, nilikwambia miguu yangu lazima utarudisha, na kurudisha miguu yangu ni kumaanisha ni kwamba kubebe mwenyewe unaenda Hero Express. Umbuisa kaliingia upande wa pili ndani ya swimming pool. Jangili akashindwa ni aje, kitu imebakisha sekunde 2, time's up. We, ingia ndani ya swimming pool wewe. Ghafla. Kike naye ndani yake. Wote wawili. Kajagi. Muo fire. Sema manze na kuambia ni aje. Hapa hata si nyama, yani si nyama choma, ni nyama ugua. Kumeendaje? Ujamaa kata okoto ata okoto wajivu. Cheki mambo. Maskini pamoja pale na ka wheelchair. Lolo loe. Sansana. Yeah. Ate what? Bibi yake jamaa ko seti. Your wife is okay. Na wewe uko aje? Wewe unaona niko aje? Eh? Unaweza je uliza swali lenye unapata jibu? Wala na mara that manze pale ni wachomoka chomoke. We, nasikia wewe ndiye unafunza watu kuogelea. Yes, unaweza ukanifunza. Na ujue vizuri mimi sina miguu. Miguu yangu imefika kwa magoti. Ya. Alala. Ogopa baba. Supu namna gani? Na akaja kuonyesha hiyo vest usifikirie eti pale kumbe ni windbreaker. Hizo ni makobora. Yes, ukuje uvuliwe pale na ma FBI. Ma FBI kududa inadi manze kwanza ni wapije kupata kumshughulikia kike bio bio. Ala. Muri ndiye huyo na kamkama amesaga. Nakuambia amechapwa manze pale kumbe t-shirt ikakuwa kubwa kumuliko. Una obey your last obey kiruru. Ah, we ni ugukaga. Kana uthii ukiumaga maundu ni meri. Walala. We ni aje? Eh? Wanyona atia?
Sarara kiki anashindwa ni aje FBI. Shughulikia hii windbreaker haraka haraka. Enda ukategue makobora na huko. Chali yangu ndiye huyu. Sasa una habari ni aje? Diana alishanga. Kaja kushindwa manze, chali yangu sijui nikwambie vipi. Nilikuwa naona wewe ni kitu ovyo lakini manze imebidi. Wazi. Sana sana. Wowo lala. Yes, should we start again? Jamali uliza. Enyewe. Ayo ni wapo. Aye, aye, aye. Rieta. Shwali kabisa basi nami nilojo kuonyesha ni aje. Yes, auzi anadai ni aje kiruru yangu. Lazima by the way mutanibaia. Wala na. Shwali kabisa nami nilojo kuonyesha ni blast ukilipenda. Asante.